Leo nataka tuangalie jambo muhimu na ni very important kweli kweli. Tofauti ya warithi wa ardhi ya Israeli na watoto wa Israeli. Tofauti ya warithi wa ardhi ya Israeli. Nimejaribu kuweka neno ardhi ni the land of Israel. Tofauti ya warithi wa ardhi ya Israeli na watoto wa Israeli. Kuna tofauti hapo. Nao nisikilize ndugu zangu. Nchi ya Israeli ina ardhi. Hakuna nchi isiyo na ardhi by the way. Hakuna nchi iliyo angani. So ardhi ya Israeli, warithi wake kuna tofauti kidogo na watoto wa Israeli. Na maanisha nini? Israeli kabla ya kuwa nchi, natakiwa ujue ni jina la mtu. Alikuwepo mtu aliyeitwa Ibrahim, kabla ya hapo aliitwa Abraham. Huyu Ibrahim alizaa mtoto wa kiume anaitwa Isaka, na Isaka akazaa watoto wawili mapacha, mmoja akiitwa Esau na mmoja akiitwa Yakobo. Sasa Ibrahim, kutoka Ibrahim akazaliwa nani? Isaka. Kutoka kizazi cha Isaka akaja nani? Esau na Yakobo walikuwa mapacha. Lakini watoto mapacha, mtoto mmoja aliitwa Yakobo. Kuna siku alisafiri akaenda mbali, akakaa huko, akapata mke, akapata na mwingine. Mke wa kwanza akaitwa Lea, wa pili akaitwa nani? Raheli. Na walikuwa watoto wa baba mmoja anaitwa Laban. Kipindi anarudi, najaribu kukata stori yangu. Kipindi anarudi usiku, akawaambia wake zake ambao alikuwa anarudi nao sasa. Kumbuka alikuwa ameenda kwenye ardhi nyingine. Kipindi anarudi kwenye ardhi ya baba yake ambaye anaitwa nani? Isaka. Njiani akawaambia familia yake, tokeni, nataka nipate privacy. Wakati ana privacy pale porini anaomba, Mungu akamtokea kwa njia ya malaika usiku. Wakagombana na yule malaika. Yakobo alipojua ni malaika, kwa sababu Yakobo aliishi maisha kutangatanga na kuteseka, akamwambia malaika, sikuachi mpaka. Mnajua hii story. Ilipokuwa inakaribia alfajiri na malaika itakiwa arudi, kwa sababu kuna malaika tunaitaga malaika wa zamu, zamu yao kisha inatakiwa arudi. Ilipokuwa alfajiri, yule malaika akamwambia, niachie. Sikuachii. Malaika akamtengua mguu ili amwachie. Stili hakumwachia. Akasema huyu jamaa kiboko. Bwana, unaitwa nani? Akasema naitwa Yakobo. Akasema kwa ulichonionyesha leo, hii sio ndoige, ni peresu peresu. Kwa ulichonionyesha leo hapa, kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Neno Israeli maana yake ni aliyeshindana na akashinda. Ndio maana Israeli kama uko juu. Neno Israeli. Na ndio maana nchi zote hata zijikusanye vipi, zinapambana kwa Israeli, hazitashinda because of that name. Ndio maana kila vita Israeli anashinda. Hata mkae vikao vyenu vya kimataifa, sijui amani, mnajisumbua. That name itself is a victory. So alipewa lile jina kwa sababu alishindana na malaika. Tena Biblia isemi malaika, anasema ulishindana na Mungu kwa sababu yule malaika alikuja kumpresent Mungu. Akasema umeshindana na Mungu na umefanyaje? You have fought, you have wrestled with God and you have prevailed. Umepambana na Mungu. Neno wrestling inatumika kwa Kiingereza pale. Kwa Kiswahili wamesema kupambana. No. Kiswahili shida wanajifanya watakatifu kuliko Biblia yenyewe. Neno wrestling maana yake umepiga mieleka. Maana yake umepigana mieleka na Mungu lakini umeshinda. Kwa hiyo jina lako sio Yakobo, utaitwa nani? Israel. Ndio jina lilipoanzia. Kwa hiyo kabla hujawaza Israeli kama nchi, waza Israeli kama nini? Kama jina la mtu. So huyu Israel ambaye ni jina lake sasa, sio jina la nchi. Mungu akasema huyu nitampa baraka. Huyu alipambana na malaika. Unajua jamaa unasio msomo, unasoma Biblia, mnajifanya kama vile yani Biblia si nini, kama kuna movies zilianza zamani. Imani jamaa anampiga malaika chini. Huyu jamaa yukoje? Afu wewe mume wako hawezi kukutetea hata kwa mawifi wawili. Afu nafumu mwanamume. Yaani mawifi hawa, mume wako akoromi. Jamaa anapambana malaika. Malaika. Biblia inasema usiku kucha. Mimi sijawahi kuona mieleka hivi. Tunaendaga hapa kuangalia boxing hapa. Wanatudanganya hapa. Wanapigana tangu jioni, kuna mashindano ya utangulizi. Mashindano ya utangulizi, mashindano ya utangulizi. Main fight sasa. Lile pambano lenyewe ngumi moja chini. Pambano limeisha, wengine ndio bado wanakata tiketi, limeisha. Lakini hili la malaika na Yakobo usiku kucha. Ha, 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 this man. Ha, ha, ha. Unakuja malaika anajitahidi come here. So Yakobo akaambiwa wewe ni Israeli, tafsiri ya Israeli maana yake umepambana na umeshinda. Sasa ili Mungu ambariki huyu Yakobo akamwambia kwanza, imagine Mungu, I don't know kama utaipata hii.
Najaribu kuhubiri kidogo na kufundisha at the same time. Mtu ambaye alitakiwa apate haya masifa ni nani? Ni Abraham. Mungu akahamisha mawazo yake, no. Kuna kitu ndani ya Abraham sikukiona. Ibrahim sio ngangali. Kwa sababu Ibrahim alikunyang'anywa mke. Hajanielewa. Amkumbuki Ibrahim alienda kwa Abimeleki. Wakamnyang'anya mke wake. Wakamwambia huyu mwanamke mzuri, akasema chukua ni dada yangu. Mungu akasema no, no, no. Huyu siwezi kumpa baraka fulani hivi, nitasubiri akizaa mtoto anajielewa. Akamzaa Isaka, Isaka naye yale yale. Maana Isaka naye kuna siku moja alikuwa anacheza na mke wake. Msome Biblia vizuri. Alipokuwa anacheza na mke wake, mfalme akachungulia dirishani. Akaona wanacheza. Sijui wanacheza kombolela, mimi sijui. Mfalme akatuma watu akasema kuna kijana mmoja nimemuona anacheza na binti mzuri. Kamuuliza ni nani? Vile vile Isaka naye akasema ni nani? Dada yangu, kama baba yake. Lakini Isaka akamzaa Yakobo ambaye yuko tofauti. Yakobo alipomwona malaika akasema mimi wewe malaika, yani wanadamu wote hawaniwezi, wewe malaika nakupiga tu mimi. Mungu alipoona hili giant akasema hili hili hapa. Maana Mungu alikusudia jina la nchi liende kwa Ibrahim. Jina la nchi akaona Ibrahimu hafai, liende kwa Isaka, akakosa. Alipoliona likorofi kama Mtalemwa akasema hapa hapa. That's why lazima uangalie bwana. Mungu haiki baraka kwa mtu goigoi. Baraka ya nchi. Akasema sasa wewe Yakobo njoo. Wewe bwana wewe sio dhaifu. Sasa tunakubadilisha jina, utaitwa Israeli. Na kwa sababu ni Israeli, basi hii nchi yote haitabeba jina la Ibrahim, haitabeba jina la Isaka, itabeba jina lako, itaitwa Israeli. Na kutangazia, inawezekana babu hakuweza, baba hakuweza, wewe utaweza. Your grandfather did not make it. Your father maybe did not make it. But you will make it. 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 Sometimes jione uko tofauti na rafiki zako, tofauti na ndugu zako, tofauti na kaka yako, tofauti na baba mkubwa. Jione tofauti. Inawezekana Mungu akaanzia kwako kuendelea mbele. Receive it! So tangu that day, niendelee. Tangu that day nchi ikabeba jina la Yakobo, jina la mjukuu, of which kwa maandiko ilivyokuwa ilitakiwa ibebe jina la Abraham, lakini alikuwa goigoi. Wewe ni mke wako mzuri, ni dada. Unajua Abraham, ukiwa unasoma Biblia, watu wakiwa wanamsoma Abraham, wanamsoma mtu mkubwa. Abraham aliachiaga mke. Kwa hiyo kuna vitu vingine wewe you are so powerful kuliko Abraham. So tunagundua ile ardhi, a land, that country iliitwa kwa Israeli. Lakini wale watoto wa Israeli ndio walipewa sifa kwa sababu ya baba yao. Baba yao akasababisha wale watoto waliowazaa 12 wa kiume ndio wakapewa hadhi ya majimbo ya Israeli. Okay, it's like this. Kwa mfano, what's your name?
Joshua.
Joshua. Kwa mfano Joshua. Kwa mfano ikawepo nchi imeitwa jina la Joshua kwa sababu ya heshima ya nani? Ya Joshua. Joshua akazaa watoto labda 7. Wale watoto 7 kwa sababu ya heshima ya baba yao ya kupigana na malaika, majina ya watoto wake ndio yakawa majina ya mikoa 7. So Mungu akamwambia Israeli ya kwamba nchi itakayoanzishwa sasa hivi, nchi itaitwa jina lako na itakuwa na mikoa 12 sawa sawa. Kwa hiyo kama ingekuwa na watoto 4, nchi ingekuwa na mikoa 4. Ona hiyo heshima Mungu aliompa. Kama angekuwa na watoto 8, nchi ingekuwa na mikoa 8. Akasema kuanzia sasa nchi itakuwa na majimbo au mikoa 12 sawa sawa na majina ya watoto wako. Kwa hiyo chukua kila jina la mtoto weka pale. Lakini tukisoma Biblia tunagundua kwamba huyu Yakobo alikuwa na watoto 12, lakini majina ya watoto wengine hayako pale. Nani aliyaondoa? Yalienda wapi? That's a Bible study now. Okay. Tuwataje watoto wa Yakobo. Watoto wa Yakobo ni wafuatao. Tutaje in alphabetical order. Kama unaweza kuandika pale, niandikie haraka sana. Hiyo isituchukulie muda.
Watoto wa Yakobo alphabetically ni wafuatao. Wa kwanza aliitwa Asheri. Asheri. Wa pili Benjamin, not Benja. Kiswahili ni Benya, sema Benya. Naomba msichanganye. Kiswahili anaitwa Benya, Benya, Benjamini. Kiingereza ndo Benjamin. Okay, mtoto wa tatu aliitwa Dan. Mtoto wa nne aliitwa Gadi. Gadi. Mtoto wa tano aliitwa Isakari. Isakari. Mtoto wa sita aliitwa Yusufu, kwa Kiingereza Joseph. Mtoto wa saba ni Yuda, Yuda. Mtoto wa nane ni Lawi. Lawi. Mtoto wa tisa Naftali. Naftali. Mtoto wa 10 Ruben. Mtoto wa 11 Simeon. Mtoto wa 12 Zablon. Angalia kwenye screen. Asher kwa Kiingereza Asher. Benjamin kwa Kiingereza Benjamin. Dani, Dan. Gadi, Gad. Isakari, Isaka. Yusufu, Joseph. Yuda, Juda. Lawi, Levi. Naftali, Naftal. Rubeni, Rubeni, Reuben. Simeon, Simeon. Zabuloni au Zabuloni, Zebulon. Hiyo ni Kiingereza. Okay? Sasa hawa hapo unaoona hawa, mkiangalia watoto hawa ndio watoto aliowazaa Yakobo ambaye ni nani? Sasa hivi naomba tuitumie jina Yakobo, tushalifuta. Ushajua lilifutika lini? Alipopambana malaika akashinda. Nini maana Israeli? Kupambana na kushinda. Now, kwa hiyo Israeli anaitwa Israeli. Forget about it. Babu yake hawapo sasa, hatushawasahau. Tunadili na Israeli now. So alipozaa watoto, Mungu akamwambia now, listen. Akamtokea akamwambia hawa watoto wako ndio majina ya mikoa. Kwa hiyo gawanya nchi yote hii. Muda ukifika gawaneni nchi. Mtakapogawana nchi, weka majina watoto wako. Kwa hiyo vizazi na vizazi watakuwa wanajua, wakitaja jimbo la Yusufu wanajua alikuwa ni mtoto wa nani. Wakitaja jimbo la Dani. Lakini somo letu tunasemaje kwenye kichwa cha ujumbe? Angalia. Tofauti ya warithi wa ardhi ya Israeli na watoto wa nani? Maana yake nini? Maana yake ukienda walivyogawanya ardhi, kuna majina ya watoto hayapo. Nani alifanya kosa hilo? Je, ilikuwa ni kosa kweli? Kipi kilitokea? Kwamba Mungu amemwambia kwamba majimbo, mikoa ya nchi hii itakuwa ni majina ya watoto wako. Lakini ukienda kwenye ile nchi, hebu angalia vizuri hapo. Now, twende kwenye ramani walipogawanya ardhi. Kuna majina ya watoto wawili hawapo hapo. What went wrong? Utagundua, nikusaidie kwa haraka because of time. Utagundua Lawi hayuko na utagundua Yusufu hayuko. Now, hello, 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 hello. Kama Lawi hayuko na Yusufu hayuko, tulitegemea baki majimbo mangapi? Jibu basi. Tulitegemea baki majimbo 10, lakini yako 12. Lakini yako 12 ili hali majina ya watoto wawili hayapo. Je, ni nani amefanya replacement? Nani ameenda kujazilizia majina mawili? Unagundua kuna majina mawili yamejitokeza pale. Kuna jina la la Ephraim na Manase. Pale kwenye ramani walipoigawa, yani mikoa ya Israeli, mikoa. Kuna mkoa wa Manase umeongezeka, au tungesema umechukua nafasi, na mkoa wa Ephraim. Kwa nini waliongezeka? Kwa mfano unamuona Manase sio mtoto wa Israeli. Unamuona Ephraim jirani yake pale chini sio mtoto wa Israeli. Walikuwa wanafanya nini pale? Kwanza tuwachimbe ni wakina nani hawa? Utagundua hawa ni watoto wa Yusufu. Utagundua ni watoto wa Yusufu. Na hawa watoto wa Yusufu, Yusufu alikuwa ni mmojawapo watoto wa Israeli ambaye walimuuza utumwani Misri. Walipomuuza utumwani Misri, Mungu sio Abdalla wala sio John, akambariki huko huko utumwani. Watu wakikutenga, Mungu atakubariki huko huko unapokutenga. Manase na Ephraim ni watoto wa Yusufu ambao aliwazaa akiwa wapi? Akiwa wapi? Misri, ambapo Yusufu baadaye alikuja kuwa waziri mkuu kule Misri. Haijawahi kutokea mtu ni mgeni, hana hata passport ya nchi, katokea jela, Hana hata uraia, anakuja kuwa waziri mkuu. It will happen to you. Utaenda mahali fulani katika nchi za ugeni utapata heshima. Receive it! Now, Yusuf akatoka jela kisa kutafsiri ndoto. Akaishi Misri kufanya mambo yangu yao mafupi, akajikuta amezaa watoto wawili, mmoja anaitwa Manase, mmoja anaitwa Efraim. Lakini Yusufu alifia Misri. Na kule Misri alikuwa ameshawakaribisha kaka zake wangapi? 11, wakaenda kuishi naye Misri baada ya kuwa wameanza kula bata yeye kama waziri mkuu. Akawaita wale kaka zake wale wale waliomuuza na baba yao nani? Israeli. Wakaenda kuishi wapi? Lakini baba yake akamwambia Yusufu, kumbukeni kuna ardhi kule ambayo inatakiwa itwe kwa jina langu. Muda ukifika inatakiwa mrudi mkaitawala ile ardhi na mkaite kwa majina ya watoto. Lakini baba yake na Yusufu alipowaona wale wajukuu, Biblia inasema akawapenda, akamwambia Yusufu, wawe watoto wangu. Sijawahi kuona hicho kitu. Lakini baba yake alikuwa anatabiri kitu alikuwa hajui. Akamwambia Yusufu mwanaye, Yusufu, sasa hivi wewe ni waziri mkuu na umetutoa huku, tumekuja kuishi hapa, tunaishi maisha mazuri. Waliwapa eneo linaloitwa Goshen, wakawa wanaishi vizuri kwa sababu mwanaye walimuuza utumwa, sasa hivi ni waziri mkuu. Akabidi awalete watu wote, wakakaa pale. Akamwambia watoto wako wawili ni wangu pia. Yusufu akamwambia okay, kama hutaki wao wajukuu wao wanao, chukua. Lakini ilikuwa ina maana kiroho. Baadaye Yusufu akafa. Sasa ikaleta maana. Wakati wanagawa nchi, ikabainika ya kwamba hawataki kumgawia mtoto anaitwa Lawi. Hataki kupewa ardhi. Ukoo wa Lawi hataki kupewa ardhi. Mungu akasema Walawi watatumika hekaluni. Kwa hiyo nafasi ya Lawi akachukua Manase. Na Yusufu ambaye halikufa na watoto wao tayari ameshatoa ule uhalisia wa kuwa mtoto, na hawa ndio wamekuwa watoto badala yake. Kwa hiyo mwanae Efraim akachukua nafasi ya Yusufu. Kwa ndio maana pale unaona Manase na nani wameliplace majina gani? Wameliplace Lawi. Kwa nini Lawi hayuko pale? Kwa sababu Mungu alisema hata wapa ardhi kwenye ramani, ila watamiliki madhabahuni. Kwa nini Yusufu hayuko pale? Sababu kwanza Yusufu kuna vitu viwili, alifia wapi? Misri. Lakini sio tu kufia Misri, tayari ile nafasi yake ya kuwa mtoto ilikuwa replace na wanae wawili. Kwa mwanae mmoja akachukua nafasi yake pale. Ndio maana bado ardhi na watu ina majina 12. Kwa hiyo tofauti ya majina ya watoto wa kuzaliwa na watoto wa kumiliki ardhi iko kwenye Benjamin, iko kwa Efraim na nani? Na Manase. Pigie makofi, mpigie Yesu makofi kama umeelewa. Umeelewa mpaka hapo? Baada ya kuelewa hapo, unatakiwa ujiulize, haya mambo yatuhusu nini? Kwa sababu kuna mtu ananiuliza, waongea wewe yatuhusu nini? Unatakiwa ujue, huwezi kumzungumza Yakobo bila kumzungumza Ibrahim, kwa sababu ahadi ya urithi ilianzia kwa Ibrahim. Hata kama nchi, japo nchi haikuitwa kwa jina Ibrahim, iliitwa kwa jina la mjukuu wake ambaye anaitwa nani? Yakobo, yani Israel. Lakini ahadi ilianzia kwa Yakobo, I mean kwa Ibrahim. Ukienda kitabu kile cha Galatia 3:7, fahamuni basi, fahamuni basi. Neno fahamuni maana yake hapa kuna udadavuzi, kuna Bible study hapa. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani, wale walio wa imani, hao ndio wana wa Ibrahim. Ibrahim alimzaa nani? Isaka. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa Ibrahim. Kwa hiyo sisi tuko kwenye uzao wa Israeli. Kwa njia gani? Wangapi wanaamini kwamba Mungu alimtokea Ibrahim? Wangapi wanaamini kwamba Mungu alimwahidi Ibrahim baraka ya kumiliki mataifa? Wangapi wanaamini wao ni miongoni mwa mataifa? Wangapi wanaamini Tanzania pia ni miongoni mwa mataifa? Kenya ni miongoni mwa mataifa hayo. Rwanda, Burundi ni miongoni mwa mataifa hayo. Uganda, Kongo, naongea Swahili Nation nao wanisikie wote. Wangapi wanaamini watu wote hao ni uzao wa Ibrahim? Kwa sababu Biblia inasema Ibrahimu atamiliki nini? Mataifa. Na kila taifa lolote, mtu akiwa na imani anakuwa mtoto wa Ibrahim. So sisi ni uzao wa Ibrahim. Kwa njia gani? Not kwa njia ya damu. No. But kwa njia ya imani. Kwa Biblia inasema kila aliye na imani ni uzao wa Ibrahim. Na kama sisi ni uzao wa Ibrahim, sisi ni ndugu na Israeli.
Hello. So kwa mantiki nyingine, sisi ni Israeli. Sisi ni uzao wa Israeli. Jipige kifua mara tatu, sema mimi ni uzao wa Israeli. Do it again. Sasa ndugu zangu, baada ya kuyajua hayo, unatakiwa ujue kitu kimoja hapa na kuingizia imani na kutoa kwenye mafundisho ya kawaida na kuingizia kwenye imani. Hii nchi ya Israeli ni ya kwetu. You see? Hii inahitaji imani. Kama sisi ni uzao wa Ibrahim, Israeli ni ya kwetu. Na ndio maana maandiko yanasema atakaibariki Israeli atabarikiwa. Atakailaani Yerusalemu na Israeli atalaaniwa. Israel is our nation. Msiingie kwenye siasa. Msiingie kwenye siasa za mataifa na Umoja wa Mataifa. Msiingie kwenye siasa za G10 na G7. Msiingie huko. Oh, si nini? Yake Israeli. Okay, si mpaka. Ile ni nchi yao. Na kama hamjui kinachofanya watu wanagombania mipaka Israeli mpaka leo hamjui. Mnasema okay, Israeli imeingilia mpaka wa Gaza, Gaza, Gaza. Unaelewa wewe? Kinacholeta ugomvi mpaka leo ni kwamba walipohama wakaenda Misri, waliporudi wakakuta watu wamevamia nchi yao, na kwa taarifa yao ile nchi hawajaikomboa yote vizuri. Hamnielewi. Ile nchi ni yao, na ile nchi aliyeinunua ni Ibrahimu. Unajua, ninaposikia watu wanasema ili kanisa lenu mnaongelea hela, mimi siwaelewi. Ibrahimu mtu mmoja ananunua nchi nzima. Mtu ananunua kagari, watu wanasema anasa. Acha ujinga we mama. Ibrahimu huyu ambao watu wanamsema Ibrahimu, baba yetu wa imani, Ibrahimu alinunua nchi nzima. Biblia inasema alinunua kwa vipande vya fedha. Alinunua kama kipande cha ardhi, lakini ni nchi nzima. The man bought the whole country. Na hati anayo. Afu mtu anatoka hapa anajenga kagorofa, anasa. Makanisa ya sasa anasa. Unaaminije Ibrahim na unamuita babako na alinunua nchi na wewe unanunua kagari unaongea? Na nataka nitamke baraka moja hapa. Ikiwa ni uzao Ibrahim, utanunua viwanja, utajenga, utabarikiwa katika jina la Yesu. Pokea! Kama sisi ni Israeli kupitia baraka ya nani? Ya Ibrahim. Maana yake sisi pamoja na kwamba ni Wagogo, Wandengereko, Wakinga, Wanyamwezi, Wachaga, Wasukuma, Wadigo na wengineo, makabila yetu yatabaki kwa makabila yetu, kwa maslahi ya taifa na uzalendo wa nchi yetu na historia ya nchi yetu kisiasa na kiuraia, kiroho. Hayo makabila yetu hayafanyi kazi. Baba, nakuja mbele yako, niangalie mimi Mdengereko. Mbinguni hawajui hicho kitu. When it comes to faith, we have got different tribe. Una tribe yako wewe. Tuna makabila tofauti tofauti. Haya yanalinda tamaduni, uzalendo na uraia wetu, na ni very very important katika ustawi wa nchi na siasa. Ikija kiroho, na ndio maana tumuulize mtu pale kanisani, wewe ni kabila gani? No, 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 no. Nashukuru kwanza hata mwalimu hicho kitu hajakiweka. Hatuuliza, hataki kujua umekaa pale si Muha, umekaa pale Muha yuko pale. No! Tukija humu nataka niwaambie vizuri. Tuna makabila mengine. Tumekutanika hapa kisiasa, kiimani. Amnijibu, tumekutanika kanisani hapa kisiasa, kiimani. Tukija kiimani makabila yetu yanakufa. Tunapewa makabila ya kiimani. Na makabila yetu ya kiimani ndo yale 12. Kwa unaposema mimi ni Mwisraeli, hakuna Mwisraeli asiye na kabila. Ikiwa wote, can I teach? Ikiwa wote ni uzao wa Ibrahim kwa mjibu wa Galatia, kwa njia ya imani. Na kama ni uzao wa Ibrahim, tunamiliki Israeli. Na kama sisi ni wana wa Israeli kwa njia ya imani, huwezi kuwa Mwisraeli bila kabila. Ndio maana nyie wageni mnapokuja kanisani kwetu, unasikia unasema kabila fulani, nafikiri huwa mnachanganyikiwa. Makabila tunayotaja hapa kanisani sio makabila ya kisiasa, sio makabila haya ya tamaduni zetu tulizorithi, ni makabila ya kiroho. Kwa watu wamefundisha masomo haya lakini hawaendi deeper. Lazima ifike kila wakati kila muumini awe na kabila.
Tuende kitabu kile cha Mwanzo. Wangapi bado wana nguvu ya kuendelea kusikiliza? Nyosha mkono usiushushe. Now, kitabu cha Mwanzo 49. Now, soma ukiwa umenyanyua mkono wako, soma. Swali mpaka hapo. Wakisema wanaye wangapi? 10 na wangapi? Ambao wanawakilisha nini? Makabila 12. Makabila 12 au mikoa 12. Kwa hiyo yale majina kabla sijasahau yanawakilisha mikoa na yanawakilisha makabila. Kwa Yakobo, shusha mkono, akawakusanya wanaye 12, akasema kusanyikeni ili niwaambie atakayowapata siku za Jesus. Hao watoto wapo? Wale waliowaita siku ile wapo. Kwa hiyo alikuwa anawatabiria kwamba watoto nawaambia sio nyie. Baba anawaita watoto wake 12. Anasema njoo hapa Yusufu, njoo hapa Dani, njoo hapa Asheri, njoo hapa Naftali, njoo hapa, okay, Zabloni njoo hapa, Rubeni njoo hapa, Benjamini njoo hapa. Akawaita watoto wake 12 wote hapa, akasema maneno nawaambia ni ya siku za mwisho. Meaning ni yatapitia kwenu, lakini ni ya kizazi kijacho. Ndani ya jicho la kinabii la Yakobo alikuwa anaona makabila ni ya siku za mwisho, not now, kwamba hii baraka itaanzia kwenu, maneno yanayozungumza yataanzia kwenu, lakini ni kwa ajili ya siku za mwisho ambazo tunaishi sisi, na tunaamini kizazi ndicho kinatakiwa kibebe haya. So Yakobo hakuwazungumzia wala alituzungumzia sisi. Ikiwa wewe ni mtu wa imani, ni mwana wa Ibrahim, na Ibrahim akamzaa Isaka, na Isaka akamzaa Yakobo na Esau, na Yakobo akawa Israeli. Na ikiwa wewe ni wa imani, ni uzao wa Israeli. Am I teaching somebody here? Tell your neighbor, pendaye mafundisho upenda maarifa. So anaita watu anawaambia maneno anayozungumza ni ya siku za mwisho, in the future, not now. Kwa hiyo akaanza kuwahusia. Ukisoma mstari wa kwanza hadi wa 28, hatutasoma. Ukisoma mstari wa kwanza hadi wa 28, akaanza kumuhusia kila mtoto mmoja kwa jina lake. Na lile jina la mtoto linawakilisha kabila na inawakilisha jimbo. Alichokuwa anakimaanisha kwamba jimbo lako litakuwa hivi, jimbo lako litakuwa hivi. Kuna mapungufu haya, rekebisha haya. Jimbo lako litakuwa hivi, wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi. Kwa hiyo unapojikuta kwenye kiroho wewe ni Israeli, lazima ujue you belong to which tribe spiritually. Na unapojikuta kwamba mimi ni ile tribe, unatakiwa uishi kwa baraka zilizotamkwa kwenye tribe. Na unajuaje mimi ni tribe fulani? Lazima nikufundishe kitu ambacho wahubiri wengi tunakubaliana. Wahubiri wengi wanakubali kwamba spiritually sisi ni Israeli, lakini hawajawahi kuhubiri juu ya makabila. That's the problem now. Wahubiri wengi tukubaliana kwamba wanasema okay, sisi ni Israeli wa kiroho, sisi ni uzao wa Ibrahim, sisi ni uzao wa Ibrahim, sisi ni Israeli. Why Israeli? Israeli sikuzingue. Neno Israeli maana yake tunaopambana tukashinda, na sisi ndio washindi. Na Biblia inasema ninyi ni zaidi ya washindi. Kwa lugha nyingine nyinyi ni Israeli. Biblia inaposema katika Warumi ninyi ni zaidi ya washindi, you are more than conquerors. Maana yake sisi tuna conquer, tunaenda tunaconquer kila kitu. Sisi tunatawala, tunapiga, tunatawala, tunachukua mateka. Kwa nini? Ni Israeli. Huwezi kuwa Mkristo kaenda mbinguni kama una roho ya Israeli. Maana vita vyetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu huo. So ikiwa unapambana, wewe unaitwa Israeli. Maana Israeli ni mpambanaji. Pia kile mimi ni mpambanaji. Ninyi ni zaidi ya washindi. Maana yake inakupa language ya kwamba sisi tunapambana. Na kama unapambana, you are Israel. Sasa problem inayokuja sio kupambana. Wengi wanajua unapambanaje. Wengi wanajua Israel. Problem ni kwamba hawajawahi kuambia watu makabila yao. So watu wengi wanapambana nje ya makabila yao. Thank God uliambiwa kabila lako ni Mhehe na ukataniwa juu ya mbwa, lakini hujawahi kuambia kabila lako la kiroho. Leo nimekuja kukuambia kabila lako la kiroho. Hello, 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 hello. Leo nakuambia kabila lako la kiroho. Yaani watu ndo wanashangaa mara ya kwanza kuna makabila ya kiroho. Swali, kwani wewe Israeli ulizaliwa kule? Kama una Israeli kwa njia ya imani, una kabila kwa njia ya imani. Na usipoijua Biblia utafikiri na kubagua, kumbe ina kuinclude. Biblia inasema atayakusanya makabila yake 12, maana yake hautakuwepo. Lakini kama unaijua Biblia maana yake unajua utakuwa mle. Ili ujue ni kabila gani, lazima nikufundishe kitu cha muhimu. Makabila haya Yalitumika pia kugawanya nchi, japo nimeonyesha tofauti ya majina mawili ambayo sitarudia. Kwa hiyo lengo la kugawanya nchi ilikuwa ni kuweka katika makabila. Kwa hiyo unagundua kitu kimoja, haupewi tu jina la kabila kama useme mimi ni kabila fulani. Lengo la kupewa jina ni kupossess, ni kumiliki. Kwa nini watu wengi hamjui kumiliki? Kwa sababu hamko eneo sahihi. Ephraim hawezi kumiliki kwa Yuda. Yuda alikuwa miliki kwa Naftali, wala Naftali hakumiliki kwa Dani. Mko makanisani, yes. Mmeokoka, yes, lakini maeneo yenu ya kubarikiwa myajui. Kwa ninachokufundisha leo ni ujue eneo langu la kubarikiwa. So Yusufu akawa anauliza, ardhi yangu iko wapi? Katika ulimwengu wa roho haupewi ardhi. Ardhi ni kitu kingine. Wale walipewa ardhi kimwili. Sisi si watoto wa kimwili wa Israeli, ni watoto wa kiroho. Tunayo ardhi ya kiroho. Tunachobadilisha ni kutoka kwenye mwili tunaingia spiritual. So lazima ujue ardhi yangu ni ipi na je, mimi ni kabila ipi. Ukishaijua ni rahisi sana kukutana na baraka zako, na nitakufundisha jinsi ya kuwa naomba kulingana na kabila lako. Usiombe kiolela, unaenda mbele za Mungu wa Israeli. Tena wengi mnasema Mungu wa Israeli. Naomba muongee ukweli, usifiche. Nani alisha kutamka hilo neno wakati anaomba sema Mungu wa Israeli? Nyosha mkono. Sasa kama unamtamka Mungu wa Israeli, maana si Mungu wako. Akikuuliza siku moja, umetoka kabila gani? Haya, nimekusikia mwanangu, kabila gani? Mhehe. Wewe umesema kabila gani? Mjita. So walipotaka kumiliki, halo halo, mnione mkono wako. Walipotaka kufanyaje? Walipewa nini? Walipewa ardhi kulingana. Wewe upewi ardhi. Wewe vitu vyako vinakuja kwa imani. So kwenye ulimwengu wa roho kuna ardhi inaitwa ulimwengu wa roho, utaiona baadaye, ndio unaopewa kwa kabila lako. So unatakiwa uangalie baraka za ile kabila ndizo baraka zako leo. Twende haraka. Mtoto wa kwanza aliitwa nani? Kwa kuangalia alphabetical order. Aliitwa Asheri. Asheri, nitakuwa naenda kwa kifupi. Wewe unatakiwa hapo usome kuanzia sura ya 49 kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza hadi 28. Asheri alikuwa ni mtoto wa mojawapo wa watoto wa nani? Wa Israeli. Na Asheri alipewa baraka ifuatayo katika mstari wa 20. Asheri chakula chake, kumbuka ndo siku ile alipowaita. Si mnanisikia nye? Siku ile alipowaita akaanza kumwambia kila mtu atakuwa nani, lakini katika siku za mwisho ambazo ndo zetu. Akasema Asheri chakula chake kitakuwa kinono, naye atatoa tunu za kifalme. Imagine babaka amekuita mbele ya watu anakuambia wewe chakula chako kitakuwa kinono. Tunagundua Asheri baraka aliyopewa. Ikiwa wewe ni Mkristo, ni muamini na unamwamini Mungu wa Israeli, the moment ukitaja Mungu wa Israeli, don't forget kuna tribes. So ikiwa Mungu amekuweka kanisani na akakupa baraka kupitia kabila la Asheri, ujue Asheri ana vitu viwili pale vimeandikwa pale. Cha kwanza, ana riziki. Tunaitaga riziki ya kila siku, au kwa lugha ya kibiblia mkate. Mkate. Lakini kitu cha pili, anatoa tunu za kifalme. Maana yake nini kutoa tunu za kifalme? Ukarimu. Mtu, neno tunu ni tuzo. Kwa hiyo kubarikiwa kwa mtu huyu, baraka yake inapitia vile vitu alivyo navyo, hasa hasa chakula, na chakula kinawakilisha mahitaji ya kila siku. Ndio maana katika sala ya Baba yetu anasema utupe leo riziki yetu. Riziki inayozungumzwa pale mahitaji ya kila siku. Biblia nyingine version inasema our daily bread. Neno bread pale haimaanishi bread kama bread, maana yake mahitaji ya kila siku. Inawakilisha mahitaji ya kila siku. So unagundua Asheri ni mtu ambaye anawapa watu mahitaji kila siku na anatoa tunu, maana yake ni mkarimu. So Asheri kanisani, sema ehe. Asheri kanisani ni watu gani? Asheri kanisani ni wale watu ambao wana moyo wa kutunza wahitaji. So Mungu hatakubali. How I wish niongee muelewe. Naishi kama nadunda somewhere. So Mungu hakubariki kwa sababu wewe unasali, unaenda kila siku. Mungu amekuwekea kitu moyoni na lazima ukijue. Kwa hiyo Mungu kama ameweka moyo wa kusaidia yatima, moyo wa kusaidia wahitaji, ujue wewe ni kabila la Asheri. So Mungu atakubariki kwa hizo tunu unazozitoa za kifalme. So swala unahudhuria kanisani kila siku hapa na una kitu unachofanya. So So anamwambia mwanangu Asheri, utafanikiwa. Lakini mafanikio yako yatatokana kwamba utakuwa na vitu vya kuwapa wahitaji. Wewe utakuwa ndio na mkate wao. Neno mkate unakisha maana yake wengine wana njaa. Wewe ndio utakaowapa mahitaji. Wewe ndio utakaowapa chakula. Na utahudumia kwa tunu za kifalme. Utakuwa mkarimu. Sasa nisikize, nyanyua mkono. Sema kwa nguvu, Asheri ni nani? Kwa nguvu basi. Watu wote kanisani ambao Mungu amewapa moyo, unapomwona mtu ana nguo unasikia vibaya, we ni Asheri. Watu wote kanisani, unapokuwa kanisani unatamani ya kwamba mwingine yuko kanisani anajiuliza hivi watoto, unakuta hata hana mtoto, lakini ili watoto wako kule wanacheza, wanakula nini sasa hivi ni mchana, wamekunywa maji, we ni Asheri. Kuna mwingine hajawahi kuwaza hicho kitu tangu amezaliwa na amesikia leo. Sio kwamba ni mdhambi sana, sio Asheri. Watu wote ambao mnakaa hapa, unatamani umwambie mchungaji kuna kituo cha watoto yatima, natamani nimeenda pale kuwatembelea hadi machozi yamenitoka, yani watoto hawana chakula, wanaishi maisha magumu, hadi wale wafadhili wamesimamisha misaada, mchungaji tungepeleka hata milioni 1. Wewe ni Asheri. Na kama una huo moyo, na kanisa alikupatia nafasi ya kudemonstrate hicho kitu, na kanisa alikupatia nafasi ya kufanya hicho kitu, haubarikiwi kwa sababu huwezi kubarikiwa nje ya ardhi yako. Haya mambo ya kutoka kanisa hadi kanisa tunaombea. Sisi wachungaji tuna dhambi. Hatuwafundishi mkae katika nafasi zenu. Tuna dhambi kubwa ya kujibu. Haubarikiwi kwa sababu umeombewa na mchungaji powerful. Unabarikiwa kuwa kwenye eneo lako la utawala, kabila lako, mkoa wako. Na mkoa wako kiroho kama ni Asheri unabarikiwa pale. Kwa lazima mimi mchungaji nikufundishe wewe Asheri uwapeje watu tunu. Ndipo baraka yako iliko. Kwa kanisani tuna Asheri na huwa tunawashauri wale watu wote ambao mna moyo wa kusaidia, mna ukarimu, yani hospitality. Wale watu wote ambao mna ukarimu, wengine ni ukarimu wa asili, wengine mmesomea. Kwa mfano manesi, madaktari, kutunza watu. Huwa tunawashauri wajiunge na ili kabila kanisani ili wahudumie watu. Ndani ya kuhudumia watu ndio unakuwa umekaa kwenye ardhi yako. Na Mungu akikuangalia, unapomwita Mungu wa Israeli, anasema aliyeita ni Asheri, mpe baraka yake Asheri. So msio mnaomba kiolela. The moment unasema Mungu wa Israeli, Mungu anaangalia uko kabila gani? Kabila gani? Sio tu kwa kupangwa kabila fulani, ni wewe una demonstrate maisha yako kwenye kabila lipi. Kama wewe ni mkarimu unaotoa daily bread, naongea na watu. Kama unajali mahitaji ya watu, una ule moyo. Kuna watu hawana hata hela, na sijasema wenye hela, tunahitaji moyo tu. Mtaji ni moyo. Tukujue kanisani, tukupe kitengo, tuseme wewe kaa huku, Mungu ata provide. Wengine hawana cha kutoa ila wanatoa ushauri. Kwa watu ambao wanaweza kutoa ushauri wa kiafya, na ni hasa mambo ya afya, both afya ya akili na afya ya nini? Ya mwili. Huwa tunasema hawa ni Asheri. Kazi yao ni kuangalia mahitaji ya watu. Kazi yao ni kuangalia nani kapungukiwa. Ndio kazi yao, kuganga vidonda. Kwa hiyo huwa kategori ya watu wa kanisani ni pamoja na watu ambao wanajihusisha mambo ya upishi. Ikiwa una taaluma ya upishi, wewe ni Asheri. Maana yake kwa njia hiyo kuna siku moja tutakutumia hapa kanisani, utapika na watu watakula. Baraka yako iko hapo hapo. Unapoita Mungu wa Israeli, Mungu anakubariki. Israeli, usisahau Israeli ana watoto 12. Wewe uko watoto gani? Mungu akiangalia hauko sehemu yote. Kwanza ujielewi. So kama niende practically. Nani nesi humu ndani? Simama. Nani amesomea mambo ya unesi au mambo ya yoyote afya, taaluma yote ya afya? Inawezekana ukawa ni mfamasia, simama. Nani daktari pia, simama. Nani anatembeleaga yatima? Simama. Na wajane. Nani wanatembea anagawa nguo hata kama sio wajane, unawapa watu, unafanyaje hivyo mara kwa mara? Simama. Mwambie mwenzako simama, wewe ni Asheri. Mwambie ukiacha kufanya hivyo vitu, kuwapa watu tunu za kifarume, kuwaonea huruma na kuwaganga vidonda, hautabarikiwa kanisani. Utaama makanisa 16 na nusu. So baraka yako iko hapo. Keep doing it. Na usisikilize watu wanasemaje. Unapoacha kufanya, maana yake umeondoka kwenye ardhi ya Asheri. Na Mungu hawezi kumbariki Asheri asipokaa kwenye ardhi yake. Hii ndio ardhi yako. Hiyo ndio maana ya Asheri, moyo. Wale wote ambao hamkusimama, wote mna roho mbaya.
Maana yake umwangalie yatima. Wote ambao mjasimama si waelewi. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nimesimama. Kwa hiyo hujui kumuonea huruma mjane. Wewe mjane ukimwona unaona poa. Nyie ndio mnadhulumu mali za wajane. Lakini mtu ambaye yuko so compassionate, akiona oh jamani huyu mtoto anatoka hapa anaenda hapo ananunua hata viatu anampatia, na si lazima watu wajue. Mimi sizungumzie watu wa kujua mpaka uonyeshe kwenye mtandao, sizungumzie hao. Ni yule mtu ambaye anafanya hata kimya, wamsifu asimsifu, cha msingi ametimiza haja ya moyo wake. Hao ndio Asheri, na Mungu atakubariki kwa hilo tendo hilo. So tunapofundishaga watu Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, Mungu Israeli na makabila. Why makanisa hayagusii hivi vitu? Na wanaenda haraka. Mtoto wa pili anaitwa nani? Benjamin kwa Kiswahili, kwa Kiingereza Benjamin. Angalia alivyoambiwa. Twende mstari wa 27 haraka haraka. Tusome wote. 1 2 3. Na angalia Benjamin. Benjamin ni nini? Benjamin kwanza lazima ujue huyu alikuwa mtoto wa mwisho. Now, before tuende mbali, lazima wakati baba yake anampa mausia Benjamin au Benjamin, alikuwa anampa mausia kwa kuzingatia ni mtoto wa mwisho. Akasema wewe ni mtoto wa mwisho. Ninafahamu ya kwamba kaka zako walikutangulia kupata nini? Baraka. Au kaka zako walikutangulia kupata vitu. Kwa hiyo ili upate lazima ukomae. Ndio maana akasema wewe Benjamin utakuwa ni kama mbwa mwitu mwenye kuraruararua. Asubuhi utakula mawindo na jioni utagawanya nini? Mateka. Akasema usipokomaa wewe ni mtoto wa mwisho, haupate kitu. Sasa hapa msikize vizuri, hapa ni pagumu mno. Nataka muamke. Sijasema muamke hivi, yani muamke kiakili, mniangalie. Na angalia. Benjamini kanisani linaenda kwa wenye kuwahudumia hawa. Benjamini ni mtoto wa mwisho, sio? So kanisani tunaposema watu ambao wanahusika na Benjamin, sio wale wa mwisho. Neno mwisho kanisani maana yake walioingia kanisani karibuni. Neno mwisho ni waumini walioingia karibuni. Haijalishi ameokoka au hajaokoka, anapoingia karibuni ni kama Benjamini. Lakini hawabebi jina hilo. Wanaolibeba jina ni wale wanaohudumia hao. Kwanza unatakiwa ujue sifa za Benjamini. Kwa hiyo tukisema ni Benjamini, sio wewe wa mwisho, ni wewe unaohudumia hao. Maana yake kama mtu ni mtoto wa mwisho, ana vitu gani? Kwanza kuna kudeka, ana zira, ana hasira hasira, ana mudi. Mtoto wa mwisho anapenda ugomvi, kuanzisha vitu. Kwa hiyo lazima apate mtu very matured wa kucontrol situation yake kwa kumshauri na kumhekimisha. Kwa hiyo watu wanaodili na Benjamini ndio tunawaita Benjamini, ambao lazima wawe so matured kanisani. Kwa lugha nyingine kanisani kwetu ndio tunaita wazee wa kanisa. Hawa ni wale wote ambao wanaweza wakamcontrol huyu Benjamini, japo wao ndio wanalibeba hilo jina. Lazima ujue sifa za Benjamini. Ni mtoto wa mwisho, anakula kwa kurarua. Ndio Benjamini. Mtu akiingia kanisani huwa anatamani kila kitu, anaona kama amechelewa. Mtu akiingia kanisani mwanaume anaenda hadi chama cha wamama. Unashangaa chama cha wamama, baba akakaa, namsubiri mke wangu. Yeye anatamani mafundisho yote, anaona amechelewa. Mafundisho ya mama anataka, ya watoto anataka, kwa sababu wamechelewa kuzaliwa, anataka anyonye fasta, kila kitu anataka, anararua rarua. Ndio Benjamin. Lakini wale wanaohudumia ndio tunawapaga hilo jina la kuwahudumia Benjamin. Kwa tunaposema Benjamin tunamaanisha wale wanaohudumia hawa, ambao kwa lugha nyepesi makanisani ni watoto waliozaliwa wachanga kiroho au wageni waliojiunga karibuni. Huwa hawaelewi mambo mengi, wanararua alafu wanakwazika. Mpaka sasa hivi kuna mgeni kakwazika, kwa nini anahubiri makabila? Yaani amekaa hapa amevimba, kwa nini ahubiri kabila? Alafu kwa nini aseme makabila yetu hayafai? Sijapenda. Yupo hapo na amekaa na hajapenda. Ni watu kurarua, kuzira. Kurarua maana yake ugomvi. Mtu anapokuwa ameokoka karibuni, unaweza kuongea neno moja hasirudi tena. Kanikwaza. Amesema wale wenye 20,000 watoke mbele. Sisi ambao hatuna. Sasa kwani nimesema ambao hawana wafanyaje? Mimi nimeongelea ambao hawana. Na hujamgusa, hawa ndio watoto wa mwisho. Sifa nyingine ya watoto kama hawa, hata kama ana miaka kanisani, wale wanaokwazika kwazika. Leo kaacha kwaya, kakaa kule, kesho anakuja tena. Benjamin. Mkimkwaza hapa anaenda kanisa jingine, akiwa misa anarudi. Wanahitaji wazee. So wale wazee wenye hekima kanisani Na mara nyingi hawajiteui, tunawateuaga sometimes, ambao wana sifa zifuatazo. Kwanza, umri unatosha. Pili, wana experience ya maisha yote, ya ndoa na maisha mengine ya kawaida, kwa sababu watadili na vitu vingi. Na waishie hapo, wanadili pia na migogoro kanisani. Kila mtu anapenda ugomvi ni Benjamin, ni kundi hili, anahitaji kuhudumiwa na wazee. Kwa wana vitu vingi wanavyofanya. In short, ni watu wa kutoa ushauri na kulea waongofu wachanga. Na ndio maana unaona nikiwa na ubiri hapa watu wakaokoka, kuna wazee wanakujaga kuzunguka kwa sababu wanawazuia watu wasianze kurarua. Wanawaambia sasa umeokoka, usiende tena disco. Why? Kwa nini? Maisha kujirusha bwana. Wanaambia sawa, kuna mahali pa kujirusha. Wanamchukua wanampeleka mahali pa kujirusha, tunamrusha kwenye maji ya batizo. Kwa hiyo wanamshauri vizuri. Ni wazee wenye lugha laini, hawana hasira. Usimchukue mtu mwenye tempa ukamweka kwenye kuhudumia Benjamin. Japo nimewambia Benjamin sio wale wanaowahudumia. Benjamin ni wanaohudumia, ila jina linabebwa na hawa wanaowahudumia. Nadhani hiyo imekaa sawa. So unaposema huyu the Benjamin, maana yake umebeba jina la kwenda kuwahudumia hao Benjamin, lakini lazima uwe mtu umri wako unatosha, mtu una hekima, una experience ya maisha pia ya ndoa, experience ya maisha kila siku, unaweza kutatua migogoro. Kanisani msije mkajifanya hapa ni mbinguni. Hapa nawaambia kama pastor ambaye anaongea ukweli, hapa ni duniani, sio mbinguni. Mtaendelea kugombana kwenye ndoa, mtaendelea kugombana ofisini, utakwaza na bosi, lazima wawepo watu wa kukupa ushauri kanisani. Tena mbaya zaidi mtagombana hapa hapa. Hapa hapa, tena baada ya ibada mtakunjana. Sasa Biblia inasema msipeleke kesi katika mabaraza ya dunia, ni kulidhalilisha jina la Bwana. Lazima wawepo wazee wenye hekima wa kutatua vitu kama hivyo. Kila tabia ambayo inafanana na utoto, hata kama una miaka 6, tunaita ni Benjamin. Unakuja hapo unavaa nguo ambayo haifai. Badala ya watu kukuzodoa, wapo wazee watakuja, watakwambia binti, tuangalie tulivyovaa, sisi ni mama zako, tunaonyesha kiungo chochote au nafikia hatujaumbwa? Binti anasema kwa kweli mama umejaliwa tena kuliko mimi. Sasa mbona mimi sketi yangu ina gauni imeenda? Naomba ujitahidi binti. Ukimwambia hivyo anaelewa, sio wengine hapa, wengine hapa mnachanua. Hii kazi usiwapo injilisti hawawezi. Kanisa likitengenezwa kwa mfumo huu, kila kitu akimtegemei pastor, kwa sababu ukinitegemea mimi nikukemea hilo, unajua nitakavyokukemea. Unanijua vizuri kwa sababu mimi sio Benjamin. So ikiwa uko mkanisani, tunaweza tukatumia expense yako. Kuna watu wengine mnashauri watu wengine mtaani kuna hatujawajua na una umri mzuri, jitokeze. Saidia vijana wetu, saidia waongofu wetu, msaidie. Mbona uje kanisani? Mimi sije kanisani bwana, nilipokuja juzi kanisani, nikakaa pale kanisani, alikuwa amekaa karibu yangu alinikwaza, ananuka pombe. Unanukaje pombe kanisani? Nikajiuliza, hili kanisa la kinabii, mbona pastor amuone? Nikaa nasubiri mtume amuone, amuone, nikajua uongo ili kanisa, nikaondoka. Wazee wanafuata wanasema, kwa mfano ungekuwa ni wewe ndio umelewa, mchungaji akakuinua akakuzalisha, ungejisikia vizuri? Hapana. Basi mvumilie. Sio kwamba mchungaji hajui tunamvumilia. Sawa, lakini asikie na mimi. Mwambie sawa, tutakupeleka kanisani, utakaa sehemu ya hewa. Sawa. Kwa hiyo tunaenda naye mpaka anakuwa. Kanisa likilelewa hivi, waumini hawatapotea. Shida mtu akipotea tunasema potea. Sio kila mtu awe hivyo. Wapo watu ambao wana kazi hiyo. Kwa lugha nyingine wanaitwa wazee wa mji au wazee wa ukoo. Au niitikie eti. So ona Mungu alivyogawa. Kwa Mungu akatagawa baraka akasema, hey, kuna watu wanaitwa hivi, wanatakiwa wawe handled. Imagine kanisa likiwa na Asheri, likawa na watu wa Benjamin, wana take care Benjamin, Benjamites. Maisha ya kanisa yatakuwa ni mahali pa kukimbilia. Wanapiga makofi watu wanne. Kuna watu humu ndani. Kuna watu humu ndani wameshashauriwa sana kwenye mabaraza, lakini ushauri wa hapa ni mzuri. Kwa nini? Ni ushauri ulio base katika neno na wenye anointing ya Roho Mtakatifu. Mtoto wa tatu, sema Dan. Dani ni nani? Neno Dan, tafsiri ya jina Dan. Neno Dan kwa Kiebrania maana yake judge. Na neno judge maana yake, neno judge sio mhukumu kwa Kiswahili. Watu wanachanganyika hivi vitu. Judge sio mhukumu. Judge ni mwamuzi. Kuamua na kuhukumu ni vitu tofauti. Japo hukumu inaweza kuwa sehemu ya kazi ya mwamuzi. Kuamua ni kusettle mambo, to settle matters.
Kuamua ni to distinguish what is right and what is wrong. Lakini zaidi kuamua ni kusimamia misingi ya nini? Ya sheria. So Dani, ukisoma, tusome Mungu alimwambiaje Dani? Haraka haraka. Mstari wa 16. Dani atahukumu watu wake. Neno kuhukumu ni kuamua, sio kukondemn yani. Dani atahukumu watu wake kama moja ya makabila ya Israeli. Dani ataamua. Dani atahukumu. Ukishasikia kuhukumu, maana yake alimpa uwezo wa sheria. Kwa hiyo makabila yote pale walikuwa wakigombana, alikuwa na uwezo wa kurudi kwenye sheria, alikuwa ni Dani. Dani ndiye alikuwa anaweza kuambia kwamba kaka usigombane na Joseph usigombane na Manase. I mean Manase usigombane na Ephraim. Njoo hapa, imeandikwa hivi. Yeye ndiye alikuwa anajua sheria. So watu Dani kanisani ni wale watu wanaohusika na mambo ya legal matters. Imagine watu wamesoma huko hawatumii elimu zao kanisani. So why ulisoma? So Mungu alikusudia kanisa lake liwe zuri ila tuhubiri ukweli. So watu wote ambao wana uelewa wa kisheria, ambao wanajua mambo ya kisheria ni kabila ya Dani. Kwa watu wote mnaojua mambo ya kisheria, tuna maakili humu, tuna wanasheria humu ndani, tuna na mahakimu pia. Tuna wale pia ambao mnafanyaga mitaani huko, mmewekwa kwenye mabaraza ya usuluhishi, pia mko kwenye hii ambao mnajua sheria mbili tatu. Lakini bila kuwasahau, Dani ni pamoja na watu ambao wana uelewa mkubwa wa kuamua mambo kati ya kanisa na jamii au serikali. Kwa lugha nyepesi, wanasiasa. So wanasiasa wanapokuja kanisani wana kazi ya kufanya kanisani. Kazi ya wanasiasa kanisani ni kuliunganisha kanisa na serikali. Ndio maana baadhi ya maandiko yanasema hivi, kuna mtu mmoja Yesu alimtendea mema kwa sababu alikuwa analipenda taifa na amejenga hekalu. Anapenda taifa na amejenga hekalu. Huwezi kutofautisha kanisa na taifa, havitengani. Lazima wawepo watu katikati wa kuliunganisha kanisa na taifa. Lazima wawepo wanasiasa na wanasheria wanaotafsiri sheria za serikali kwa kanisa. Wametangaza hivi, wanamaanisha hivi. Walipopiga marufuku hii wanamaanisha hivi. Mnatakiwa mfanye ili tusigombane na serikali. Sasa unakuja hapa, Mungu amekupa hiyo, unatulia. Unaona tunakosea. Unajua sisi wakati mwingine tuko kwenye upako. Natoka hapa natangaza. Ijumaa kashuka baja. Impapapapata itatata. Watu wa yeah! Kama kawaida yenu mnavyotuchocheaga. Na mimi unachukua moto. Ijumaa nataka kila mtu akeshe hapa. Kumbe kuna marufuku imetoka ya kwamba wiki hii hapata kuwepo na makusanyiko ya usiku mpaka baada ya wiki tatu. Mimi sijui. Na mnaogopa kuja kuniambia, kama ni roho ya Bwana tuendelee. Kwa tunasali hapa, nashangaa defender inakuja, mnachomokea huku mnaniacha mwenyewe. Lazima tuwe na watu kama wanaojua uelewa mambo ya serikali, sheria za nchi, wanaweza kuja kutuambia pastor ni hivi na hivi. Pastor, tunavyosali hii ni noise pollution. Tunatakiwa tufanye hivi na hivi. Sheria za nchi zinasema hivi na hivi. Pastor, hiki kiwanja tulichoko kinaingia na makazi hivi. Sheria ya makazi na viwanja inasema hivi. Tunahitaji watu. Lakini mtu kanisani amekaa, pastor kama hakuonyeshwa pale basi. Lakini hilo ni kosa. Hilo sio sawa. Daniel, Dan atawaamuru, atawahukumu watu wake. Lazima katikati ya watu aje. Hiyo ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, tunao waumini humu ndani ambao kesi zao zikimpata mwanasheria tu wanashinda kesho. Tunao wanateseka humu ndani, tunao walionyang'anywa mali ndani. Na wewe umesomea sheria, Mungu hawezi kukubariki kwa sababu umesoma kupata hela au kusoma kusaidia watu. I'm telling you, kuna waumini hapa ana kesi ambayo akishinda analipwa bilioni 4. Na huyo muumini ni very potential, maybe akipata hivyo atajenga kanisa, lakini tuna wanasheria kibao. Sasa niwaulize ninyi, ngoja ni make his statement very strong. Elimu yako kama haifanyi kazi kanisani, Mungu hana amani nayo. Kwa sababu Dani alipewa uwezo wa kisheria. Akasema uwezo wa kisheria akawasaidia ndugu zake. Angalia andiko linavyosema. Sio ukatafuta hela. No. Tuna wanasheria humu, tuna watu. Wewe ongea na ninyi natakiwa mjue kanisani. Tunalo kundi la legal. Tunalo kundi la kisheria huku humu ndani. Msio mnahangaika vitu vidogo vidogo. Vitu vingine hauhitaji hata unahitaji kupata mwongozo wa kisheria kidogo tu. Watu wanataka watu wanatafuta shahidi. Hata mwongozo wa mwanasheria kanisani, muumini anafungwa miezi miwili yuko lock up, hatuna taarifa. Eti ni kanisa la Mungu.
Hakuna kanisa la hivyo. Kanisa, yani kanisa nimekuwa ni sehemu ya kwenda kumwabudu, kuimba, kuombewa na kuondoka. Hilo sio kanisa. Ninachofundisha ndo kanisa. Mtu hata hajui mwongozo. Kuna watu hata hajui mwongozo wa kuomba dhamana. Tuna sheria huku ndani. Sheria yako ya nini? God is not happy na hiyo elimu yako. That's why unatafuta kazi upati, that's why una promotion. Mungu hajawahi kuweka mkono kwako. Elimu yako haisaidii chochote kwenye ufalme. Mwongozo wa kuomba dhamana tu, watu hawajui hata anzie wapi. Waumini wako hapo. So what are you doing in church? Watu hapo wanaingia mikopo ya ajabu kanisani ambayo ina misingi ya kisheria. Tunaona sheria wako hapo. Watu sasa hivi nyumba zao zinachukuliwa. Waliingia kwenye mikopo ya kutegwa tu, sign hapa. Lakini kama ningekuwa na mwanasheria mpendwa, shida kila kitu umeweka hela mbele. Dani aliambiwa utaenda kuwahukumu ndugu zako. Kuhukumu manake kuamua, kwa sababu we Dani tumeweka sheria. Na sheria ya kwanza isifanyike huko, ifanyike kwa ndugu kwanza. We sheria yako unaitumia wapi? Hakuna mahali palipoambia Dani kafanya sheria ulipo na ndugu zako. So inawezekana Mungu alipokupa sheria tayari wewe ni Dani na uishi kama Dani, huwezi barikiwa kanisani. Kitendo cha wewe kuijua sheria, kitendo cha kujua mambo ya nchi na siasa, tayari wewe ni Dani. Unaposema Mungu wa Israeli, Mungu anakuangalia kama Dani, anaona ufanye chochote. There is no blessing, you are wasting your time. Mungu anakaa okay, huyu ameniita Mungu wa Israeli, haitakiwa ajue nimempa sheria, nimempa ujuzi wa sheria, nimempa utashi wa kisheria na siasa, anawasaidiaje watu? Inafikaga mahali wakati mwingine tunataka kufanya misafara. Tunataka kufanya misafara. Tunaanza kuhangaika kutafuta nini hawa? Escort. Unauliza nani anajuana? Wako ananyamaza. Unajua kabisa huyu jamaa anajua, anaweza kutusaidia. Alafu kisema wangapi anataka baraka? Mungu anataka kubariki kama Dani. Kwa hiyo kuangalia hauamui. Wangapi wanaelewa tukifundisha hapa? Jamani, kama ulikuwa unaenda makanisani na unashindwa kujua Mungu anatubarikije, hili ndo kanisa Mungu aliloliweka. Mungu alitegemea kanisa liwe hivi, sio hii ujinga ujinga na pambio. Nauliza kwa haraka haraka, wangapi wana utashi na ni wanasiasa? Simama. Maana kuna wengine wasikia, usichanganye siasa na dini. Kamuuliza Daniel alikuwa kiongozi wa utawala gani? Kamuuliza Yusufu alikuwa kiongozi wa utawala gani? Kamuuliza Mordekai alitawala wapi? Soma Biblia vizuri. Kamuuliza Sergio Paulo katika Agano Jipya, ambaye alikuwa ni muumini wa Paulo, alikuwa mwanasiasa au mhubiri? Yaani sio watu wanasoma Biblia wapi? Siasa si mbaya, ila staili na namna za siasa ndo mbovu. Wanasiasa simama. Wenye vyama vyenu ambao ungependa kesho kuwa nani? Simama, simama, simama. Wale ambao wana ambition za kisiasa. Okay, wanasheria ambao wamesomea sheria, ambao wanawish kusomea sheria. Aha, wale ambao wamesomea mambo ya utawala, hasa utawala wa jamii. Watu ambao wamesoma mambo ya administration, utawala, hasa utawala wa jamii, kiofisi, human resources, wote wote hao. Simama. Ninyi ni Dani. Hamtabarikiwa kanisani bila kutumia elimu yenu na ufahamu wenu. Unapofanya kazi kama Dani, Mungu unapoita Mungu wa Israeli, anamwambia nani anaita Dani? Kafanya nini? Kaamua watu wake, mpe baraka. Now, sema Gadi. Sema Gadi. Gadi aliambiwaje? Mstari wa 19, haraka haraka. Soma kwa nguvu, Gadi, kwa nguvu. Now, Gadi anaambiwa kwamba kuna jeshi litakuja, lakini yeye imagine Mungu alikuwa anajua nchi ya Israeli. Imagine Mungu alivyo design kanisa. How I wish usome kanisa katika mfumo wa Mungu, sio mfumo wenu mlioweka. Imagine Mungu alikuwa anaangalia watu wake Israeli. Unaposema Israeli, angalia kanisa la sasa. Akajua watakuja kuvamiwa. Akasema wakija tu watu watakaozuia ni nini? Gadi. Sio Gadi kama Kiingereza ile God, no God hivyo hivyo. Akasema Gadi, kuna majeshi yatakuja lakini Gadi. Kwa hiyo kila mara katika Israeli walikuwa wakitokea vita, Gadi yuko mbele. Anasema hey, stop. Imagine panatokea vita, kanisa linashambuliwa, vitu vinatokea. Dani wanashika sheria. Gadi yuko mbele. Ona ile kanisa lingekuwa hivi. Now, kazi ya Gadi ni security na kazi ya Gadi ni kuweka order. Hawataki uchafuzi, wanaweka order. Kazi ya Gadi ni kutumikia watu. Ndio kazi ya jeshi hilo, kulinda watu, kulinda raia, kuwatumikia. Leo ukisikia su moto, unaweza kushangaa jeshi limekuja. Na kwa raia, toa hivi. Ndio kazi ya jeshi. Kazi ya Gadi ni kutumika. Kufanyaje? Kutumika, kulinda, kuweka Order, kwa Kiswahili order ni nini? Utaratibu na mpangilio mzuri. Ndio maana kanisani unapokuja unakuta watu wamesimama kule, wamesimama kule. Hilo ni kabila la Gadi. Wengine wanaanzia kwenye mlango kule. Mmeona kule mlango? Wanaangalia magari yanavyoingia, wanapanga magari. Ukiingia pale wengine wanakutaga pale mlangoni, wanawapanga mkae vizuri. Wengine wanakuta wanaangalia kule, wanaangalia huku usalama wa magari, wanaangalia hii ofisi ilivyo, wanaangalia kila kitu, wanaweka pale order. Ndo kazi ya Gadi, ambapo pakitokea chochote they are there to protect the well-being of the church. Gadi. Imagine Mungu aliumba kanisa lake liwe hivyo. Alafu unaniambia mimi sina cha kufanya kanisani. Neno sina cha kufanya maana yake sina kabila. Sina kabila maana yake mimi sio Israeli. Na sio Israeli maana yake sio mwana wa Abraham. So lazima uwe na kabila. Kwa ufupi hawa ndo wale ambao mnaonaga kama ni askari kanisani na wahudumu, jeshi la wokozi. Hata ukiwa na njaa anakimbia mara moja na kununulia maji. Jeshi la maji. Mtu tukiwa tunamwambia mtu akatapika, wanadeki, jeshi la ardhini. Mtu akiwa tukimwambia mpepo mtu akaruka wanamdaka hewani, jeshi la angani. Wako humu ndani. Ni jeshi. Kila sehemu wako. Hebu simama, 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 wanajijua. Simama, simama, simama. Hawa ndio watu wanaoangalia usalama kanisani. No, siwaone hivi. So najaribu kuongea juu juu kwa sababu lazima tuwe na watu kama hawa. Okay, achana na okay, kwani nani atafuata mna maadui, achana nao. Imetokea sasa hivi kuna shoti ya umeme. Au upepo umekuja ukatikisa, watu wanaanza kukimbia kukanyagana. Watu watakao kuwa wanasaidia Pastor Kesta Mpiti ni hawa. Vitu vingine msijifahamu kwa so spiritual vitatokea. Vitu vingine natural disasters. Inakuja tetemeko hapa nini? Vitu vinaangukiana. Nani kuokoa watoto wadogo? Na atakimbia kule darasa la watoto. Lazima tu train team. Hatutafanya maombi watoto wetu wanaangukia na matofali kule. Funguka akili. So kanisa sio kitu ovyo ovyo, lakini kanisa la Yesu ni kitu ovyo ovyo. Watu wanaita kanisani goigoi, eti ndio kanisa la Yesu. Kanisa la Yesu mtu anatembea hivi eti ndio umeokoka. Hii. No, Mungu anasema hivi, nimewapa ardhi. Mtakapokuwa mnalibeba jina la Israeli, mjue mnapotaja Mungu wa Israeli kuna Gadi. Biblia inasema Gadi atakuja majeshi lakini atayapiga mara moja. Kwa sio ukashangaa huwa kuna vijana wanapita hapa wanaangalia nini, kwa sababu tuko mjini lazima tuongee ukweli. Unaweza kuwa unasali mwingine anaiba simu. Jaribu kuiba simu hapa. Kuna watu wanaiba simu. Makanisani kuna vitu lazima tuambie ukweli. Kuna watu wanaiba sadaka madhabahuni. Mnakuja kutoa sadaka mwingine anaweka 1000 ananyofoa 10,000. So tunao watu hapa ambao wanakuja na wao katikati na utawajua wao kazi yao ni kuangalia nani ananyofoa, na tumeshawashika wengi sana hapa. Wangapi wameelewa? Nani hayuko kundi hili lakini anajihisi huwa anapenda kutumika namna hiyo kanisani, kusimama hapa kufanya hivi, na wewe simama. Unasema mimi siko kundi hili lakini mkinipa hiyo kazi mimi nitakuwa naweka order kanisani. Simame hapa, simame kule, simama au nyosha mkono mahali uliko. Kuanzia leo utaingia kwenye hilo jeshi. Sema napokea. Inayofuata, sema Isakari. Isakari ni kwa Kiingereza ni Isaka. Hawa nitaelezea kwa kirahisi sana. Ni rahisi kuwaelezea. Nipe andiko lao. Mstari wa 14 mpaka 15. Isakari ni punda hodari, ajilazae kati ya mazizi ya kondoo. Kazi ya punda ni nini? Kubeba mizigo. Punda anabeba mzigo wake au mwingine? Na Isakari kanisani ni wale wanaobeba mizigo. Na hii language inamaanisha waombaji. Muombaji au waombezi ni wale wanaobeba mizigo ya watu wengine. Kwa hiyo kanisani lipo kundi ambalo halijihusishi. Kwa mfano, pakitokea mambo yote, wale Benjamini wanashauri. Pakitokea vurugu, wale Gadi wanaweka order. Pakitokea uhitaji, wale Asheri wana provide. Pakitokea panahitaji maombi, Isaka anamwombea. Imagine kanisa likiwa hivi. So Isakari ni wale ambao Mungu ameweka kubeba mizigo ya wengine. Language ya Biblia kubeba mizigo maana yake ni nini? Ni maombi. Kuchukuliana. Language unaposoma Biblia unaposoma kuchukuliana mizigo maana yake ombea nini? Na ili kundi linapaswa kuwa kubwa kuliko yote, lakini kwa sababu watu wengi wana roho mbaya, hawezi kwenda kufunga siku tatu kwa ajili ya mtu. Na ili kundi nalielezea kwa haraka, lakini nikisema niende ndani lina mambo mengi. Hawaombi mambo yao. Punda abebi mzigo wake. Hawa ni watu ambao muda wote wanatamani. Ni watu ambao unajua tofauti ya wambea. Sema wambea. Ni mambo mawili. Ngoja niwasaidie. Leo ni siku ya ukweli duniani. Na muasisi wake ni mimi. Mtu yoyote asiye muombaji ni mbea, nakuhakikishia. Ile hujambatisha tu. Kuna watu wa aina mbili wanapoona shida ya mtu.
Kuna mmoja anaichukua kama ya kwake, mmoja anaongea umbea. Any person, na nitauliza muda mfupi waombaji, utaona utakaosimama. Muda wowote mtu asipoomba juu ya shida yako uliyosikia, atakusengenya. Hakuna neutral. So ukiona muombaji yote, ukiona msengenyaji, sio muombaji. Kwa sababu muombaji maneno yake yote yaliishia kwenye magoti, hana maneno. Na ndio maana siaminiki msengenyi kwa muombaji. Huwezi kuwa na maneno nje na maneno ndani ya waombaji, haviendi. Kwa sababu waombaji wao hawanaga ujasiri wa kuongea, ujasiri wao huko wanaposema Baba katika jina la Yesu ndio wanaongea sasa. Mama yule aliyeombewa kanisani, tumemtembelea jana, tukamkuta analala njaa. Sina cha kumpa, lakini Baba msaidie, muinulie wa watu. Anaomba, analia kama ni yeye. Wakimwona mgonjwa ameingia kanisani wamemshikilia hivi, Isaka anaanza kuomba pale pale. Baba, ibada isipite, huyu aguswe Baba, huyu aonwe, mtumishi amuone, amwekee Mungu, Mungu mkumbuke. Yaani analia na sio shida yake, na amjui mtu. Isakari anaona taarifa ya habari, anaangalia taarifa ya habari. Hii ni taarifa ya habari kutoka Mtalemwa TV. Kijiji kimoja cha Samunge, watu 10 wameangukiwa na nyumba baada ya mafuriko makubwa. Anaanza Baba katika jina Yesu, na mafuriko hayo yanaendelea. Mafuriko tumeambiwa yanaendelea. Nimeona kwenye taarifa ya habari ya Mtalemwa TV, Baba, Baba katika jina Yesu tunasimamisha mafuriko. Umesema ni Mungu wa dunia yote na unatawala vilivyomo, unatawala hali ya hewa, unatawala ardhi na vilivyomo, unatawala na maji, uligawanya bahari ya Shamu. Nasimamisha mafuriko Baba. Hawa watu wasife. Yaani anaomba kama anawajua, kumbe hawajui. That is Isaka. Mtu anaenda kwenye maombi kwa sababu anadaiwa kodi. That's not Isaka. That's the voice of your circumstance. It's not a voice of an intercessor. An intercessor anabeba mzigo kama kwake. But wewe ukiomba tunajua either ni wewe au mmeo kakupiga au hajakununulia ile alichokuahidi. Wewe sio Isaka. Na hao watu wakijiunga na Isaka, kila saa unasikia jamani, kabla tujamaliza maombi na jambo langu. Mimi nataka, kuna watu wana mzigo. Wakimuona mtu wanataka wamsaidie nguo, asheri. Kuna watu wana mzigo, wakimuona mtu anataka kumuombea. Isaka. Imagine Mungu ameliweka kanisa, anajua huna hela ya kumsaidia, huna mahitaji, lakini una maombi. Imagine kanisa lingekuwa hivi, nani angekuwa na shida kanisani? Lakini tuna kanisa ambalo linategemea kitu kimoja tu, mchungaji aweke mkono. Huu ni uongo, tunawadanganya. Ni uongo. Tunawadanganyaga. Unatakiwa ujue hata kanisani natakiwa mjuane kwa makabila. Kwa mfano katika Israeli walipokuwa na shida ya kisheria walienda kwa Dani. Lazima pia kanisani mjuane makabila. Ukiwa na shida twende kwa fulani. Unatakiwa uwe Isaka mpaka kanisa likujue likiwa na mzigo, Bwana. Kwa kweli wewe naomba uniombee. Wakuletea hata wewe. Unatakiwa mtoaji mpaka watu wajue, huyu mpeleke kwa fulani, atapata hata uniform za mtoto. Lakini hatujuani. Hatujuani eti ni kanisa. Kanisa gani hatujuani? Kanisa gani hatujui nani ana kipawa gani? Kanisa gani? Hii sio kanisa. The church is the body of Christ. Na mwili una viungo vinavyowasiliana. Nikifanya hivi, nikifanya motion hivi, mguu nao kaenda, inanifanya locomotion yangu iwe simple. Ninaweza nikatembea. Viungo vinawasiliana. Alafu macho anasema usipite pale kuna kiti, nakata kona. Viungo vya mwili vinajuana, alafu sisi ni viungo vya Kristo, hatujuani, hatujui vipawa vya fulani. Hilo sio kanisa. Kuna kanisa la hivyo. Huni tu. Na kwenda makanisani tu kutafuta mahitaji. Kanisa linajuana huyu na huyu, huyu ni hivi. Kanisa linajuana, linategemeana. Huyu anaweza kusaidia hapa, huyu ni muombaji, huyu anasaidia kisheria. Lazima tukipata shida hapa tujue nani mwanasheria tusaidie. Lakini kanisa mwanasheria anajificha, hataki kujulikana. Umekuja kufanya nini? Tukiwa na shida ya kisheria twende kwa nani? Kanisa linapelekwa mahakamani ikiwa na wanasheria bingwa. Tena kipindi cha kesi wanahama kanisa. What nonsense. Why did you join here? So leo nawafundisha baraka mnazotegemea kwa kukoa mikono ni baraka za uongo. Mikono ni kukufungulia njia ya wewe kuact, sio kukaa. Musa aliponyosha mkono bahari ikagawanyika, hakuwaingiza watu kwenye bahari, walitembea wenyewe. Tunaponyosha mkono kukuombea, maana yake ni kuonyesha njia uact, sio ukae. Ameniwekea mkono kila kitu kimeisha. Lazima uact, lazima uwe na your area of dominance. Lazima uwe na area yako, uwe na your tribe ambao una exercise Mungu alichokupa. Hapo ndo pana baraka yako. Hiyo ndo ardhi yako ya Israeli. Sasa Isaka ni wanaobeba mizigo mingi. Biblia inawafanisha na punda. Hapa nakuuliza, hata kama hujawahi kuwa mwombaji, lakini umekuwa unao mzigo kusikia kuombea watu, simama.
Pamoja na wale Isaka wote waliopo. Simama. Sasa mimi nakuwaga na mzigo, nataka mngenisaidia niwe naombaje. Sio kujiombea, kuombea yatima, kuombea wajane, kuombea marais. Wengine wana mzigo kuombea nchi. Mizigo iko tofauti tofauti. Wengine wana mzigo kila akikaa anaombea rais, kila akikaa anaombea rais wa nchi. Wengine anaombea hivi, mwingine anaombea kwaya, mwingine ana mzigo kuombea vijana, kila akiona vijana analia, anatamani vijana waende katika mwenendo huu. Wewe ni Isaka. Keti. Sema Isakari. Anayefuata nani? Sema Yusufu, au kwa Kiingereza Joseph. Yusufu ni nani? Mwanzo 49:22. Tusome wote. Neno kuzaa, vitu vingine ninavyoviongea nenda Google, just Google kwa ajili ya kuongeza elimu yako. Neno Yusuf au Joseph maana yake God will add au kuzaa. Neno kuzaa maana yake ni maongezeko. So language inayotumika pale yote simply inamaanisha addition, kuongezeka. Now, Joseph which means addition or God will add. Maana yake Yusufu, nitakupa mifano. Kwa Biblia tuna Yusufu watatu maarufu. Kuna Yusufu yule alienda Misri. Alo. Alipoenda Misri alifanyaje? Palikuwa na njaa duniani, dunia nzima, akatunza chakula akawalisha ndugu zake. Yusufu wa pili ni yupi? Yusufu wa pili ni babake na nani? Na Yesu. Alifanya nini? Alimtunza Yesu. Yusufu wa tatu ni nani? Ni Yusufu Arimathaya. Neno Arimathaya maana yake ni eneo linaitwa Arimatia au Arimathaya. Yusufu Arimatia, Yesu alipowekwa msalabani, alienda kuchukua mwili wa Yesu akauzika. Maana yake hawa wana take care financially. Imagine tuna kanisa ambalo tuna watu ambao wanalitunza kiuchumi. Leo kanisa nimeona tunajenga, watu wanaenda na form mtaani. It's not a sin, lakini ni aibu. Sio dhambi, lakini ni aibu. Kanisa litakiwa kuwa na hivi, itakiwa kanisa liwe na watu kanisani ambao wana mzigo, hawafanyi ili wabarikiwe. Sijasema utabarikiwa, lakini usiweke kichwani hiyo. Fanya kwa sababu unaona kuna uhitaji. Yule Yusufu Arimathaya wakati anamchukua mwili wa Yesu ni kwa sababu alikuwa anaona ni aibu mwili wa Yesu kukaa msalabani. Hakuenda kuuzika ili asifiwe na mtu. Leo mtu ukimwambia ni the Joseph, ni watu ambao wanalitunza kanisa kiuchumi. Anataka akitoa aone matokeo kesho. Joseph hatoi kuona matokeo. Matokeo yanakuja kama ziada. Anatoa ili kuondoa aibu ya kanisa. That is it. Kanisa lisiombeombe. Kanisa, imagine ifike maeneo kwa mfano tunatumia generator. Unauliza vipi? Ita hamna mafuta. Najua sio hapa, hatukosagi mafuta hapa. Lakini kwa mfano kanisa fulani unasikia hakuna mafuta, ibada inaisha hapo hapo. Alafu kuna watu huko anatoka hapa anaingia kwenye range anaenda nyumbani. Hao ni shida. Kwa Yusufu ni mtu anayeweka, ukiangalia wa Yusufu watatu Biblia, kuondoa aibu ya kanisa kwa ku provide financially, kwa kutoa misaada ya kiuchumi. Kwa lugha nyepesi ni wafadhili wa kanisa. Hawa kanisani huwa wako tu, wanaweza kufanya weekly, monthly, wanaweza kufanya kwa miula. Kazi yao huwa ni kutoa, kusema mimi natoa kwa ajili ya afanyike, mimi natoa carpet zinunuliwe, mimi natoa. Sometimes wanatoa vitu vyao. Hawa ni the Joseph, ni kabila ya Yusufu. Waliwekwa kwenye Israeli kwa ajili ya kusaidia. Ndio maana Yusufu popote alipotajwa kwenye Biblia, Yusufu yote tunamjua maarufu, alikuwa kwa ajili ya kusaidia. Huyu alimtunza Yesu. Imagine mwana wa Mungu, Mungu akumpeleka kwa mtu yote, mwana wa Mungu akampeleka kwa Yusufu. Ndio ujue Yusufu ni mtu muhimu. Mungu akasema mwanangu anakuja duniani lakini anakaa kwa Yusufu. Kwa hiyo Mungu akimtoa mwanae hata mtumishi, anatakiwa awe na watu waliomzunguka wanaitwa Yusufu. Ni aibu pastor. Najua mimi siko hivyo. Mungu amenipa neema. Na wazungumzia mapasta wote duniani. Ni aibu pastor fulani kuja ibadani hajala. Sio kwamba amefunga, hamna chakula nyumbani. Alafu kuna watu mle ndani wanatupa chakula jalalani. They don't even care, they don't even ask. Ni aibu pastor kuja na daladala wakati waumini wana magari mazuri. Alafu utasikia ni unyenyekevu. Pastor wetu ni mnyenyekevu sana. Yusufu wako hivyo. Kazi ni kuangalia mahitaji ya kanisa, mtumishi, wana wao. Yusufu hana maombi. Hana solution ya maombezi. Maombezi Isakari utasikia, baba mchungaji wetu baba. Nimekutana naye kwenye daladala Jehova. Baba Jehova, Jehova. Wakati wanaomba, wakati yule kondakta anamuomba hela alimdhalilisha mchungaji wangu baba. Baba, mfungulie mlango wa uchumi. Yusufu akiomba, I mean Isakari akiomba, Yusufu anaguswa.
Yusufu akiguswa nasikia, pasta, gari langu hili hapa tumia mpaka utakaponunua lako. Isakari hatoi na sio dhambi kwake. Baba, baba, nimekutana na kijana anajidunga madawa ya kulevya baba. Akishaomba anatakiwa atoke Asheri akampe ushauri wa kiafya kwamba unachofanya ni harmful for your health. Unatakiwa uache hiki, kula hiki, kumbuka Asheri ana vyakula vinono. Kula hiki, kula hiki, kula hiki kwa afya yako. Asheri haombi. Umeona kanisa lilivyo? Na anaelewa mfumo wa kanisa ulivyowekwa. Tuliwekwa kuhudumiana, ndio maana inaitwa viungo vya Kristo. Huyu anaomba, huyu anatoa, huyu anafanya hivi, huyu anafanya. You see? Wangapi nimeuliza wasimame tena ambao wanasema kwa mimi na mzigo. Hata kama sitatoa, ila huwa ninajisikia nimuombee mtu kwanza, nifunge kwa ajili yake. Hata kama hujawahi kufanya, Mungu atakuwezesha. Simama kwa nguvu niwaombee. Ili kundi ni muhimu sana. Najua tuko Joseph, nimesharudi Isakari, nimerudi tena na maana yangu. Isakari, simama tena. Inua mikono miwili juu, sema Baba, uwezo wangu wa kuomba umekuwa mdogo, lakini siku zote nina kiu. Ninapoona shida nachukua mzigo kama wa kwangu. Naomba unipe uwezo wa kuomba tangu leo, niwe Isakari. Sema amen. Aya, lile kundi ambalo nasema mimi kwa kweli hata kama sina hela huwa najisikia nisaidie hela. Simama. Huwa nasaidie nijenge. Huwa nikikaa natamani ningejenga ile kanisa mimi mwenyewe, nipandishe gorofa. Natamani mimi pastor mimi ndo ningekuwa namsafirisha. Simama hata kama una hela. Katika kabila ambalo nilitegemea mtasimama wachache ni hili. Hii inaonyesha mmeelewa somo vizuri sana. So nitakaposema mjiandikishe majina yenu ili tuanze kuwaombea Mungu awape mali. Ninyi nitawafundisha masomo ya ujasiriamali nyie mliosimama. Kwa nini tunawafundisha? Kwa sababu una kiu. Wengine anatamani asaidie. Kuna watu wako hapa anatamani ajenge kliniki. Mimi siongelee kanisa tu. Ajenge kliniki. Anapoona wajawazito wanapanda baiskeli anatamani aweke ambulance. Lakini hana hela. Sisi tunaangalia huo moyo, hatuangalii hela. In our church, we don't attract millionaires, we produce millionaires. Mwambie mwenzako, kanisa hili aliwavutii mamilionea, ila linawatengeneza watu wawe mamilionea. So mimi sijauliza watu wenye hela hapa. Nauliza wale ambao wanakuaga, ai, kuna mtu aisha kunifuata akaniambia mimi sipendi watoto wanaposhinda njaa. Nikamwombea neno hili moja, nikamwambia wewe Mungu amekupa kwa hudumia. Hamna, sina chochote ila sipendaje. Nikamwambia huo moyo Mungu kuna kitu atakupa. Na nikamwambia siku akikupa wape watoto chakula. Kwa mfano tuko hapa watoto wako kule, wanatakiwa sasa hivi wana chakula cha mchana. Hilo ndo kanisa nalojua mimi. Kanisa hili la kuja kuombea mnarudi nyumbani, mimi linanikera na nimeshajitoa kwenye hilo kundi. Lazima watu waje wahudumiwe. Mtu afili kuwa kanisani zaidi ya kuwa nyumbani. Au ana misi. Hata mtoto wako aseme twende chachi. Watoto hao wanakosa hadi uji asubuhi. Mko hapa kweli? Hebu tuongee. Tuna akili kweli sawa sawa sisi? Anaweza kutoka Asheri. Asheri anaweza kuwa na taaluma ya upishi, lakini hana chanzo cha hela. Anapewa hela na nani? Yusufu. So Yusufu atakwambia Asheri, unaweza kupika? Anajitoa anasema mimi nitakuwa napikia watoto, mimi na taaluma ya kupika, nitakuwa tunawapikia, kuna vile hivi, kuna zile bites, mimi nitakuwa nawapikia bure, lakini naombeni mpe mtaji. Tunampa mtaji. Unatoka wapi? Yusufu. Unatoka hapo unaenda kwenye, okay, I understand una hela. Ukitoka hapo utamchukua mwanao kwenye gari lako lenye AC, utaenda kula naye. Lakini nataka nikuhakikishie, hata mpaka na kumaliza hili somo, mwanao yuko hoi. Mwanao itakiwa sasa hivi analishwa kule na walimu wa watoto. Kanisa tusilitengeneze kama kaeneo ka kwenda na kutoka. Tengenezeni kanisa kama makao na taasisi. Kanisa ni mahali ambapo watu wafili wako safe and comfortable. Wale mliosimama kama Yusufu, Mungu awabariki sana. Now, anayefuata nani? Yuda. Na wachungaji hawapende kuongelea Yuda, wanamjoga Yuda mmoja tu. Wanamjoga Yuda Iskarioti tu. Yuda au Juda, unabii wake ulitoka kwenye Mwanzo 49:8. Tusome mstari wa 8 quickly. Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Neno kuinamia maana yake to worship. So Yuda alikuwa anahusika na praise. Kwa hiyo ndio maana watu wote walikuwa wanaenda Yerusalemu, Judea kuabudu. So kulikuwa na kuna jimbo inaitwa Judea au Juda. Judea ndo Yuda, ndo wanatoka Majudism kule. So watu wote walikuwa wanaenda Yerusalemu, ndo kulikuwa na hekalu Yerusalemu ambapo ni Judea, jimbo la Yuda au jimbo la Judea. Halo? Ndipo kulikuwa watu wanaenda kuabudu. Maana ya Juda ni praise or worship. So Juda kanisani ni nini? Ni wale watu wote wanaomsifu Mungu pamoja na wale wanaowafacilitate kusifu. Kwa mfano, hawa wanasifu na kuabudu, wanaowafacilitate ni watu gani? Kwanza ni wapiga vyombo, pili ni sound engineers, tatu ni watu wa video au watu hao wa media. So hawa wote wanaofacilitate maabudu ni watu ambao ni makao yao ni Judea au Juda. The meaning of Judah, God will be praised. Mungu ataabudiwa au Mungu atasifiwa. So simple, hii sitachukua muda. Na kujiunga Juda sio sauti. Juda sio sauti. Juda na sister sio sauti. Ni huyo mtu ambaye huwa anajisikia na moyo wa kumwabudu Mungu. Na hata kama sauti yako haieleweki, hatukupi mic, hakuna atakayejua. Ule moyo wako unaopenda if like, na ukitaka ujue ni Juda, mara nyingi unawekaga nyimbo za kwaya sana kwenye gari lako. Wewe ni Juda. Unasikia kila wakati watu waimbe, hata kama sauti haitoki, you feel like kumwabudu Mungu, kumwabudu. Ukiwepo pale, your presence ina usher worship. Hatuhitaji wanaoshika mic. Wanaoshika mic ni wale wanaotulidi tu. Kwa sababu anayetulidi lazima awe na mpangilio mzuri wa sauti. Lakini watu wanaokaa nyuma na kuweka presence, kuna backup, lazima wana sauti nzuri. Lakini watu wakiweka uwepo, hatuhitaji sauti yao. Tunahitaji uwepo wao pale. Nataka watu wazima kama Mzee Kimbi akae pale. Mzee Kwila awe pale. Makomba akae pale akate step. So ni wale ambao wanajisikia wana moyo wa kufanyaje? Sio sauti. Sio sauti. It's the heart of worship, your heart, the desire to worship God, not your voice. So Mungu atautumia ule uwepo wako kwa sababu unaanza kuabudu kwa ndani, sio kwa sauti. Ningependa kuuliza huku, ambaye mtu ana moyo wa hivyo ningependa kujiunga baada ya mafundisho na kuombewa, simama. Basi nyote mnatakiwa kujiunga haraka sana. Tena kanisa hili lina process mpaka ujiunge. Na kwa sababu mimi ndo mkuu wa wakuu hapa, hakuna process, mtaingia moja kwa moja. Inayofuata Lawi. Haya ndo makabila ambao nitaeleza kidogo. Yapo makabila manne, hayatachukulia muda. Lawi, kuanzia leo natangaza rasmi. Kabila la Lawi ni kabila la watumishi kanisani, wachungaji. Na ndio maana uona hawakupewa ardhi pale. Wanatumika hapa. Wachungaji, wala wanafunzi ambao kwenye masomo ya utumishi, wainjilisti, sijui ni nabii, sijui nani. Hiyo siongei sana. Inayofuata, kabila la Naftali. Naftali, Mwanzo 49:21. Naftali ni ayala aliyefunguliwa, anatoa maneno mazuri. Neno ayala, ayala ni mnyama jamii ya swala. Na mnajua anavyokimbia. Ayala ni mnyama jamii ya swala, jamii ya swala. Akifunguliwa anakimbia sana. Lakini anaongezewa kwamba huyu ayala ana kitu cha ajabu, ana maneno mazuri. So unagundua sio mnyama. Ni sifa ya mtu. Neno kufunguliwa maana yake ni to go out. Neno mazuri maana yake ni kufanya uinjilisti. Hawa ni wale kanisani ambao wanatoka ndani humu, wanatoka, wanafunguliwa. Nimeona vijana wengi wanasema naomba madhabahu, naomba madhabahu mchungaji, nionyeshe kipaji. Umeambiwa ni cheka tu. Vijana ambao wanasikia moto unachemka, wanatakiwa waanzie kwenye Naftali. Naftali haji hapa, anatoka, anatoka kwenye neno kutoka manake outside of the church. Anaenda kusema maneno mazuri. Neno maneno mazuri inaitwa good news, gospel. So hili ni kundi linatakiwa wawe wengi sana kanisani ambao wanatoka almost kila wiki, wanabeba peperushi vya kanisa, wengine wanabeba kadi za kanisa, wengine wanabeba nini, wanaenda Tangaza nje, Yesu anaweza. Njoo Jumapili, kutakuwa na jambo kubwa. Kutakuwa na hawa watu hawana aibu, alafu hawa watu hawana visingizio. They are ready any time. Kanisa likikosa watu wakina Naftali, Ayala wanaotoka kwenda nje kusema maneno mazuri, linakufa. Kanisa likikosa Naftali linadumaa. Kanisa likikosa Naftali aliongezeki. Lakini kazi yao nyingine wanapotoka ni kwenda kuwatembelea waumini ambao aidha wanaumwa au hawaonekani siku nyingi. Unawezekana muumini umuone mnasema muasi, kumbe anaumwa. Jamani, nawafundisha kanisa la Mungu, Mungu anavyotaka liwe. Kanisa likiwa hivi, watu wanashangaa tumefika hodi, tumekuja kukuona. Ah, jamani nilifiwa na simu yangu bahati mbaya ilianguka kwenye maji, sikuwa na namna ya kuwajulisha. Watu wako hapo. Ni aibu sana kupewa taarifa ya msiba ya muumini. Muumini amekufa mwezi ndo tunaambiwa. Ha! Yaani inaonekana there is no care, hakuna umoja, kanisa sio kitu kimoja, ni uhuni uhuni tu. Muumini anakufaje mwezi mmoja ndo mnajua? Kanisa la Mungu liko hivi. So hawa kazi yao ni kutoka na kuleta report. Tumemkuta lakini anaumwa, tukamwombea, tukamfariji, tumemkuta hivi, tumemkuta lakini tukakuta bwana kumbe amehama baada ya kushindwa kulipa kodi mahali pale, na mahali alipohamia ni pabaya jamani. Isaka wanalia. Hawana hata chakula. Isakari ya Asheri wanapeleka chakula. Yusufu wanafanya mchango. Kama walimhamisha, walimnyang'anya kiwanja, ndio maana akakosa hela ya kuishi mahali pale. Dani wanaingilia katika sheria. Ili kanisa itakuwa zuri sana. Na anasema hii ni nzuri. Mkono wako unyanyuliwe juu. Anasema ni nzuri sana, uende juu zaidi. God bless you. So hawa ni kabila la Naftali. Biblia inasema wanatoka ni kama ayala atokae nje kwenda kutoa maneno mazuri. Maneno mazuri ni pamoja na faraja, to encourage others. Lakini wapi? Wakishawatoa wale watu nje, wakaja hapa, wanakutana na nani? Benjamin. What happened? Nilifiwa. Wanampa faraja, wanamfanyia counseling. Unahitaji nini? Nahitaji hiki. Nani anaweza kumsaidia? Asheri. Asheri hana hela, na anaweza kuchangia? Yusufu. Umenyang'anywa vitu vyako, unahitaji mwongozo wa sheria. Kabila gani? Dani. Ah, hiki kitu cha kupata ili ni jambo la kiroho. Unahitaji maombi. Tukupeleke kundi gani? Isakari. So muumini anakuwa well taken care of. Lakini tulivyo, mtu ana msaada, anakaa hapa, anaona mimi sijaliwi, anaona kazi zake. Kwa mnakuwa na kazi, wanaingia watu leo, kesho wanaingia wengine. Hawana msaada, ni kama kigenge cha mganga wa kienyeji, mtu akishamaliza kupewa dawa anaenda. Na sijawahi kumuona mganga ambaye anafuatilia kondoo wake. Labda yule waganga feki ndo wanafuatilia kondoo zao. Wangapi wanakuaga na mzigo wa kusema mimi nasikia mzigo. Wale wote mnaojisemaga kwamba ni kabila gani? Kabila la Lawi, na washauri mjiunge Naftali. Tena bila mimi kukutaja. Mimi namwamini sana mtu anaanzia injili ya mtaani kuliko injili ya madhabahu. Mimi namwamini sana huyo mtu. Na mimi nilianza hivyo. Mimi sikuanzia madhabahuni. Na ni mashahidi hata wanaoniangalia kwa njia ya mtandao wanajua Mtalemwa wa kuanzia kanisani. Nilianzia mitaani ndo nikaja kanisani. Niliwaleta watu kanisani. Nilipoaminiwa kwa kuweza kuleta watu ndo nikapewa madhabahu. Hizi injili mnazopewa za kwanza na homseli tunawapa vyeo kabla wakati, na ndo maana mfiki mbali. So wale watu ambao mna mzigo wa kusema nitoke niende kuhubiri, mwingine anasema sina maneno mazuri ya kuhubiri lakini na maneno ya faraja. Kumbuka Naftali na vipengele. Mwingine anasema mimi naweza kutembelea nyumba kwa nyumba kwenda kwa fariji. Simama. Ili kundi linatakiwa kuwa kubwa kama Isakari. Sasa kama watasimama hawa wachache, ninyi wengine nani atatembelea waumini wengine? Maana inatakiwa wewe kundi kubwa, tukiamua kulituma Jumamosi moja, nenda huku tunawapa address, nenda kwa hivyo. Ni kundi ambalo si lazima uhubiri, ila una uwezo kumuelezea mtu na kumfariji mpaka karudi kwa Mungu au akamfuata Mungu. Wengine tunatumiaga kukaribisha tu, sio kuhubiri, sio lazima. Kumbuka Biblia inasema wanatoa maneno mazuri. Cha msingi una ile language ya kumwambia mtu mpaka ajisikia okay, naenda kanisani. Na ikiwa uliwahi kuwafanyia watu wawili watatu hivyo ukaleta kanisani, simama, wewe ni Naftali. Ni ngumu sana kumwambia mtu aje kanisani na akakusikiliza. Wewe ni Naftali. Kuna kitu ndani mwako. Haiwezekani ukamwambia mtu aje akakusikiliza. Nyanyua mikono. I pray for you. I pray for you. Mungu ayazidishe maneno yako, aongezee uwezo wa kuconvince, uwezo wa kugusa. Umwambie mtu neno limguse.
Umwambie mtu neno alie mpaka atubu maovu yake. Umwambie mtu neno ajute mpaka aanze kumwabudu Mungu. Mungu akuongezee hekima katika jina Yesu. Sema amen. Kabila la Ruben. Kabila la Ruben. Hili ni rahisi kulielezea. Ruben ni mtoto wa kwanza. Sema mtoto wa kwanza. Ruben ni mtoto wa kwanza wa mzee Israeli. Neno mtoto wa kwanza hapa linawakilisha vitu vingi. Neno mtoto wa kwanza linawakilisha alikuwepo kabla ya watoto wengine. Kwa hiyo Ruben kanisani ni wale waanzilishi wa huduma. Wale waanzilishi wa huduma wakati huduma inaanza, wale walioanza mwanzo wanaitwa Ruben. Hawa ndio kisheria, tukienda kisheria kiserikali, hawa wanaitwa Board of Trustees au bodi ya wadhamini. Ni wale ambao wanaijua kanisa since from the beginning, kutoka kwenye foundation. Hiyo ni lugha ya kiserikali, Board of Trustees, ambao sitaelezea sana kwa hapa, sio eneo lake. Lakini kipengele kingine cha Ruben ni wale ambao walikuwepo tangu ministry inaanza. Lakini mtu anapokuwa mkubwa, maana yake ana ability to lead others. So Ruben, kipengele cha tatu ni wale ambao kwenye top leadership. Kwa watu wote ambao kwenye top leadership, kwa mfano kundi hili kiongozi wake, kundi hili kiongozi wake, kiongozi wa kundi la wanawake, kiongozi wa kundi la wanaume, katibu si wa kanisa. Yaani wale ambao kwenye top leadership wanaongoza vikundi mbalimbali, wao ni nini? Ruben. Why? Kwa sababu kwenye Ruben maana yake kama mtu ni mkubwa, maana yake is a leader. Na ni leader kwa kiwango kwa he is on top. Kwa watu ambao kwenye top leadership, kwa mfano kanisani hapa tuna viongozi wa vijana ambao tunaita youth magnet. Yule kiongozi yuko kwenye kundi la Ruben. Kiongozi wa Woman on Fire, Ruben. Kiongozi wa Iron Man, Ruben. Kiongozi wa kwaya, Ruben. Administrator wa kanisa, katibu wa kanisa, mweka hazina wa kanisa, ambao ni top leadership. Wale watu wote na wengine kama hao ni Ruben. Hii haihitaji maelezo, haihitaji kuuliza ni nani, wanajijua. Twende kabila jingine. Labda tusome andiko lake, sio? Tusome andiko lake. Huyu Ruben ana kazi gani? Mwanzo 49:3. Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Neno ukuu maana yake ndo title, uongozi. Alafu kule juu unaona mzaliwa wa kwanza, first, those who were there before you or before others. Now, twende kabila jingine. Kabila la Zablon. Zablon, maandiko yanasema hivi: Zablon atakaa pwani ya bahari, naye atakuwa kama pwani za kuegesha merikebu, na mpaka wake utakuwa kando ya Sidoni. Unaposikia kukaa kando ya bahari, alafu unasikia mambo ya merikebu, hawa ni wafanyabiashara au wachuuzi ambao katika siku hizo walikuwa wanakaa wanatumia merikebu kusafirisha. Na ndio maana ukienda kwenye yule mwanamke katika kitabu kile cha Mithali, yule mwanamke bora yule anazungumzwa, utakuta alikuwa anafanya biashara kwa kutumia nini? Merikebu. Kwa hiyo merikebu inawakilisha business. Imagine kanisa Mungu analiweka kanisa lake, watu wake Israeli, anawaambia katikati yenu nawawekea kabila la biashara. So kazi yao hawa walikuwa ni wachuuzi, ambapo ikitajika issue ya biashara yote, consultation yote ya kibiashara ni wao. Mambo ya ushuru ni wao. Forodha ni wao. Now, kwa haraka haraka kanisani hao, biashara kanisani very simple. Hao watu kazi yao ni kufanya miradi ya kanisa kwa ajili ya kulitegemeza kanisa. Usichanganye na Yusufu. Yusufu wao ni kutoa msaada wa kiuchumi. Hawa ni kuendesha miradi, ni vitu vitofauti. Yusufu anachanga walichonacho. Tunajisikia nitoe milioni ngapi? Nitoe 500,000, nitoe 20,000, kazi yenu. Lakini Zebuloni wao ni wachuuzi. Wao wakiwa kanisani wanaweka miradi, wanaanza kuamua tuwe na hostel ya kanisa. Na watu wazuri kwenye hili ni Wasabato na Waroma ni Catholic na Waislamu. Wao wana miradi. Utasikia su sainti nini ya Roman Catholic. Alafu mnaonaga wana kiroho. No, wako kibibilia. Ndivyo inavyotakiwa kuwa. Na ndio maana unasikia wa Roma wakijenga kanisa wanaomba mchango. Njoo orokole sasa. Paya baba baba baba. Kanta badilisha hizi papa papa ziwe hela uone mambo yatakavyoenda. Papa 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 papa. Yaani unapofanya hivi ndio unapeperusha hela. Papa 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 papa. Mwambie mwenzako hili ndio kanisa la kukaa. Wewe kanisa kila siku unaenda unaelezea this is the church now. Ninachokufundisha this is the church. So Mungu katika watu wake akasema, oh, hili kabila ni la wachuuzi. Hili kabila ni watu wa mambo ya forodha, business, miradi. Watakaa kando kando ya bahari na merikebu. Ukikaa kando ya bahari maana yake mtu yote anayeingia nchini wako wanatoa ushuru, wanatoka kwa nani? Zabulon. Mnisikize very clear. Hata kanisani wakati mwingine tuna vitabu kama hivi.
Tuna vitabu kama hivi inaitwa Paraki. Huwa waumini wanavinunua kwa hela ndogo. Vitabu kama hivi, na ni hela mnaotoa ni hela kama ya kuchapisha tu kidogo tu, panakuwa na faida kidogo. Ili kutunza mfuko. Tunachapisha jamani, hatuna kampuni ya kuchapisha, tunachapisha huko mtaani. Watu wanaotakiwa kumiliki hii kitu ni kabila la Zabulon, sio mtu mwingine. Na spiritual items zote ambazo huwa zinakusanya mapato kwa ajili ya kusaidia kanisa. Na yale mapato sio ya pastor kwa kanisa letu. Yale mapato sio mtu yote, ni mapato ya kanisa. Kwa hiyo haitakiwi isimamie na individual, inasimamiwa na mtu aliyesainiwa na kanisa. Kanisa liwe hivi. Hii itapunguza michango kanisani. Kanisa ambalo linachangisha kila siku, waumini wanakimbia. Kanisa linachangisha every day, every day, every day. Mwanzo mchango, katikati mchango, katikati na nusu mchango, na robo mchango. Tukiwa na kabila kama Zebulon kando kando ya bahari, kando sio lazima hiyo kando kando ya bahari. Kando kando ya bahari inaonyesha area of business, area of influence. So tukiwa na kabila kama hili kanisani ambalo kazi yao ni kuraise mapato kwa ajili ya kanisa, kanisa haliwezi kusafa. Harambee zitapungua. Wangapi wanasema ina make sense? Wewe hivyo sema bye bye umaskini. Na tunawajuaje? Almost watu wengi wa asilimia 90 wafanya biashara. Nyie ni Zebulon. Na mnatakiwa tusaidie, mkae, mje mkae, tuwape mradi wa kanisa na muendeshe. Inakuwa ni kanisa zuri la kukimbilia. Eti mnakaa miaka yote, hatuna hata kindergarten. Imagine. Mnabaki na mahubiri ya ajabu ajabu, oh biashara, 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 kazi ya kuzimu. Wewe unasema biashara ya kuzimu, lazima utuambie Zebulon alipewa kazi gani na Mungu. Alipewa kando kando ya pale. Na ukienda kando kando, soma Zaburi, soma hapo, utakuta business nyingi ilikuwa inafanyika pale. Warumi walipokuja walikuwa wanapita pale, wafanya biashara wengi walikuwa wanapita pale, wanatoa ushuru. So, nataka kuuliza kanisani, wale watu ambao wanasema mimi huwa nina mipango, wale ambao hapa ni watu ambao wanafanya biashara. Na wengine mna biashara zenu, wengine ni biashara za mtandao, wengine biashara gani? Yaani wale watu mnaojihusisha kwenye biashara ambao unaweza ukasimamia, kama unaweza kusimamia kitu chako, unaweza kusimamia kitu cha kanisa pia. Wafanya biashara, watu ambao hata kama hujaanza biashara, ile na mentality, unawaza ni mtu wa miradi mikubwa, kusimamia miradi, simama. Project mbalimbali, kampuni. Tunatakiwa kusajili kampuni za kanisa. Wafanya biashara wangu, simama. Wakati nitakapowaita kuwa training watu wa Yusufu kwenye biashara, na nyie mje. Na naomba usichukulie mambo kirahisi, ndio Mungu alichokuitia. Keti. Mikono miwili, sema, Mungu, sasa najua niliko. No, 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 pray serious ukiwa umekaa. Nyanyua tu mikono nikusaidie. Sema, Mungu najua niliko. Mimi ni uzao wa Ibrahim kwa njia ya imani. Sema kwa sauti, kwa maana imeandikwa, wale walio uzao wa Ibrahim ndio wana wa imani. Sisi ni wana wa imani wa Ibrahim. Lakini Ibrahim alimzaa Isaka. Isaka akamzaa Esau na Yakobo. Na Yakobo akawa Israeli. Na Mungu anajiita ni Mungu wa Israeli. Ikiwa mimi ni wa Ibrahim, basi mimi ni wa ukoo huo. Na kama Mungu wa Israeli ni Mungu wangu, Israeli na makabila 12. Makabila 12 yanafafanua kazi ambazo Mungu amewapa na baraka alizowapa. Kwa somo hili nimejielewa niko wapi. Nimejielewa niko wapi. Naomba unisaidie Mungu kukaa kwenye kabila langu la kiroho. Hiyo ndiyo ardhi yangu ya Israeli. Huo ndio mkoa wangu. Hilo ndilo jimbo langu. Ili nibarikiwe kwenye eneo langu katika jina la Yesu. Sema kwa nguvu, amen.